Kutafuta tafuta katika uso wa Mungu, katika moyo wa Mungu, ni kitu gani kinamfanya mtu kuwa mkuu. Unajua somo la ukuu, ukuu something ambacho wakati mwingine unaweza kuandaa kitu kama hichi, lakini audience, watu wako wasiweze kulibeba kitu kama hicho. Unaweza kushangaa kitu kama hichi sio kwa ajili ya kila mtu. Ndio conference kama hii ni ya wachache ambao Mungu amewakusudia, kwa sababu kutaka kuwa mtu mkuu au kutokuwa mtu mkuu ni maamuzi binafsi. Maandiko yanasema hivi, tazama nabisha mlango, atakayesikia na kufungua nitaingia kwake. Yesu mwenyewe ili aingie, ili akae kwako akupatie uzima wa milele. Ili uje uende mbinguni, usifie motoni. Yesu mwenyewe anasema hivi, nabisha, ukinifungulia ndio nitaingia, usipofungua siingii. Maana maamuzi ya kuingia au kutokuingia sio ya Yesu, ni ya mtu anayesikia anabishiwa. The same to us. Tunaposikia neno la Mungu kama hivi, maana maamuzi ya kwamba ili utafanikiwa kuwa mkubwa au kutokuwa mkubwa sio kwa Mungu, ni kwako wewe. You are the only one unaamua kama hii kwa kweli nataka niwe design hii. Amen. Na ukifanikiwa kuamua, atakupatia nini cha kufanya ili ufananie hivyo. Ukivifanya vile ambavyo amekwambia uvifanye, ukimaliza kuvifanya umebadilishwa maisha. Bwana asifiwe sana. So maamuzi ya kuwa mkuu au kutokuwa mkuu sio ya kila mtu, ila ni ya wale ambao wakisikia ndani yao wanasema kweli natamani kuwa mtu wa design hii. Na nikasema hapa changamoto ni kwamba ukuu wote tunaotafuta yo mengi yanaanzia rohoni kuliko mwilini. Maisha tunayoishi duniani huku ni feki. Sikilizeni watu wa Mungu. Maisha mengi ambayo tunayangalia huko duniani ni feki. Maisha halisi yanaanzia kwenye ulimwengu usioonekana, unaitwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu usioonekana ndio una maisha halisi, na ndio maana Mungu tumesoma hapa andiko linasema hivi, tuviangalie visivyoonekana, maana hivyo visivyoonekana vinadumu milele, lakini vile vinavyoonekana ni vya kitambo tu. So maisha yote unayoyaona duniani, unayoyatamani, haya maisha, haleluya, haya maisha, maisha halisi yapo kwenye ulimwengu usioonekana. Hii ikae kwenye akili yako, hii ukae ukikumbuka, ukilala ukiamka uikumbuke. Yaani kawe ndio wimbo kwenye maisha kwamba maisha ya nje ni feki. Maisha ya nje hayanaga muda. Yapo leo, kesho hayapo. Maisha ya rohoni ndio yako milele. Ngoja nikupe mfano mwepesi. Mwanadamu ameumbwa kwa roho. Okay, mwanadamu ni roho. Lakini mwanadamu amepewa nafsi, na mwanadamu huyu ameingizwa ndani ya mwili. Huu mwili ni mavumbi, na mavumbini ni hakika utarudi. Hata kama ukisema utaishi miaka mia ngapi, ukifikisha miaka 120, utakuwa umeshazeeka. Mwili wenyewe unasema nataka kurudi kule nilikotoka. Hakuna kiumbe ambacho kinatembea kiko hivi. Kila mtu anapozidi kuzeeka ndio mwili mavumbi anataka arudi alikotoka. Kwa sababu ni agizo, mavumbini ulitoka na mavumbini utarudi. Siku zako za kuishi zitakapofika mwishoni, huu mwili unakwenda mavumbini. Maana yake huu mwili unaoonekana wenyewe pia ni wa kitambo, ila roho ya mtu iliyoko ndani yake inaishi milele, kwa sababu Biblia inasema baada ya kufa tu ni hukumu. Judgment inakuja. Judgment unaamua utaenda upande wa kushoto au upande wa kulia, na utakapoelekea upande ule ni wa milele. Maana yake roho yako inakaa milele. Ndivyo ilivyo maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni, ukifanikiwa kukamata kitu cha rohoni kinakaa milele, hakiishi leo wala kesho. Hakiishi leo wala kesho. Kwa ulimwengu wa roho ndio ulimwengu usioonekana, na ndio una control mambo, ndio una control duniani huku. Duniani huku mtu anajenga ili aweze kujenga nyumba yake salama, lazima anaanzia rohoni. Mtu aende sio kufanya kitu gani, lazima aanzie rohoni. Mafanikio yote tunayotafuta yanaanzia rohoni. Tunaposema unataka uwe mkuu, ukuu sio kuwa maarufu. Sikiliza, kuna tofauti kati ya kuwa mkuu na kuwa maarufu. Hatuongelei kuwa maarufu hapa. Tunaongelea uwezo wako wa kufanikisha kwenye eneo lako la ushawishi na kuwa na uwezo wa control mazingira kwenye hilo eneo bila kutikiswa na mtu, bila mtu kuamulia kwa namna yake ubaya anayotaka. Na tunafahamu mambo yanaanzia rohoni. Hii ikawa ni kama foundation kwa sisi kama kanisa hili tujue kabisa everything vinaanzia rohoni, havianzii mwilini. Kwa hiyo mtu akionekana anafanya matendo ya mwilini sana, wewe ambao umeshajua, you relax. Kwa sababu gani? Everything vinaanzia rohoni. Vikitengenezekea rohoni kule, vikikamilika rohoni, huku nje vinatoka. The Bible says mawingu yakijaa mvua yanamwagaga yenyewe. I mean, mawingu yakijaa huwa yanamimina mvua yenyewe. When the cloud is full, the rain will come itself. So nasumbuka na afya, najua inawezekana shida iko rohoni. Na shida na uchumi, Unajua shida iko rohoni. Na shida gani ambayo itafuta shida ambayo nafikiri ni shida kwa duniani hapa. Chochote ambacho unahangaika nacho, tambua hivi, kinaanzia kwenye ulimwengu usioonekana. Na ndio maana wanga na washirikina wanaonekana kuwa na nguvu sana kwa sababu wamemaster ulimwengu usioonekana. Wanakuja nyumbani kwako, umefunga milango na kila kitu, lakini wanaingia ndani, wanaukaba, ukishtuka huoni mtu. Kwa nini? Wamemaster ulimwengu usioonekana. Kwa hiyo wewe ambao unaonekana huko ukijaribu kuchukua panga umkamate. Kwa aliyeweza kukamata ulimwengu usioonekana, maana yake kwa nje huku hauwezi kumtisha hata kidogo. Na usiogope. Sio kwa ajili ya kila mtu, ni wachache ambao wanajua namna ya kutafuta mambo. Anayeweza kujua vitu vya rohoni, ngoja nikwambie. Bwana asifiwe. Anayejua, anayeweza kuumasta ulimwengu usioonekana huu ulimwengu. Sikiliza nikwambie, ulimwengu ambao hauonekani hauongozwi na vitu vinavyoonekana, hauongozwi kwa design hiyo. Ulimwengu usioonekana unaongozwa na mambo yasiyoonekana pia. Kifanikiwa kuchokonoa huko nje, man of God, watu kikawaida hawapendi kuongozwa. Hata kuja kwenye ibada hivi watu hawapendi. Kwa sababu kumfanya mtu aje kwenye ibada, simama juu, atasimama, kaa, kaa, piga makofi, piga makofi, ili kumuongoza. Nature ya mwanadamu alipoumbwa kwa mara ya kwanza, kueleza hapa, aliambiwa hivi akatawale, akwambia akatawaliwe. So hata kuambia watu simama juu, wasimame, piga makofi, shangilia, hiyo pia ni kumfanya mtu akutii, atii sauti yako, kwamba nikimwambia piga magoti apige magoti, simama asimame, shangilia shangilie, omba aombe. Kumfanya tu mtu afanye hivyo, maana yake lazima ujue, lazima hiyo mamlaka hiyo mamlaka itokee somewhere. You see, tuko hapa tuna viti hivi, watu hawajakaa wengine, lakini kuna mtu anapita hapa anaangalia, kuna ibada, anaangalia, hawezi hata kuja hapa. You have to know kwamba ili mtu mwingine apite pale aje kukaa kusikilize, it no longer mwilini, sio mwilini kabisa. Na unaweza kutumia nguvu kubwa sana kuwatia moyo watu, jamani njooni hapa ni kanisa zuri. Jamani, utashangaa unaongea na kuongea na kuongea, ndio kwanza na kuacha. Na wana taabu na shida. Sio kama wana mafanikio, sio kama wana shida na wenyewe. Wanajua sababu akija hapa nikimwombea anaweza akapata mafanikio au anaweza akasaidika, lakini they will never come. Do you know why? Kwa sababu vitu vyote vinaanzia rohoni pasipoonekana kule. Ukifanikiwa rohoni kwa washika, hata kama wakiwa na bidii kiasi, hata kama wana nguvu kiasi gani, rohoni ukiwakamata, haleluya, ukiwashika rohoni huku mwilini watakuja kama kumbi kumbi, wanajileta wenyewe. Nakwambia ukweli wa maisha. Wateja ndivyo walivyo wateja jamani. Wateja kwenye maduka yako watakuja, sio kwa sababu unaweza ukaweka jamani, mimi nauza, ukaweka na discount ukapunguza bei, and yet mtu aliyechukua loan aliweka bei juu na bado watu wanamsubiria atoke msikitini aje wafungue duka ndio awauzie. Do you know why? Maisha yanaanzia mwilini, yanaanzia rohoni, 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 pasipoonekana. Haleluya. Si mmeelewa nyinyi watu wa Mungu hii? Yanaanzia kusikoonekana. Tujifunze mbinu za kusikoonekana kule. Tujue tunaingiaje huko, tunatokaje. Je, kule rohoni nachukua kitu gani na kitu gani ambacho sikichukui? Hivi wanaingiaje huko rohoni? Nataka ukuli kweli, nataka kuwa mtu mkubwa kweli, lakini huko rohoni huko pasipoonekana huko, napataka na mimi. Are you there? Mtafanikiwa kwa jina la Yesu. Nawaambia mtafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. You see now? You see now? Ushasikia story kwamba dhahabu imepotea? Kwamba unachimba afu mkanda umeonekana, mkanda umepotea. Ushasikia hiyo? Alafu anakuambia fanya mambo fulani fulani hivi ili mkanda uonekane, si ndio? Kwa kumbe mkanda pia una kiroho. Na uanzia mwilini sasa wewe ili kurupue. Kama unafanikiwa duniani kwa namna mwilini, uone kama utatoboa. Taanza watu hawajasoma hata shule hawajafika, hawajagusa. Lakini waangalie mahela wanaoshika mjini huko. Ukisogea kidogo unagundua, haraka haraka unasema, wachawi washirikina hawa wanaenda kwa waganga, wanatoa makafara. Ya, wanatoa makafara. Unajua sababu gani? Ndio njia kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Wanaingia roho pasipoonekana kule. Wamefundishwa njia za kupaingia kule. The more wameingia kule, walipoingia kule pasipoonekana, walipokuja hivi wakaja na dhahabu. Walipoingia roho, waliporudi hivi wamekuja na umaarufu. Siku walipojifunza wakakubali kuingia rohoni. Walipoingia tu, walipotoka kule wakaja na majina makubwa. Kwa hiyo unabaki wako hivi, mtawasema mpaka kesho, lakini kwambia kitu aliyejua namna ya kuingia kule ndani, akija huku nje, ana wewe piga porojo na piga porojo, wamebakia kama nguzo. Kumbuka yasiyoonekana yanakaa milele. Kwa hiyo akija huku hata mfanye kitu gani, ukitaka umbadilishe nenda kule kule pasipoonekana pia ndio kubadilisha. Bwana asifiwe. Si unaelewa? So hatunaga pressure sisi. Unaandaa kongamano kama hivi, unaona watu hawaji ambao utegemea waje kwa haraka.
Alafu ana sababu za ajabu ajabu. Nakwambia kitu, mimi watumishi wa Mungu nawaambia kweli. Kwanza la kwanza la kwanza haraka ni kugeuza moyo huku kwamba watu hawatakuja kwa sababu wamenipenda. Never. Hawatakuja kwa sababu wameona nimevaa vizuri. Never. Watu wanalazimishwa. Wanashurutishwa, watu wanashurutishwa. Hata kama kwa nje akionekana kuwa anakupenda kiasi gani tu, usikubali kabisa eti ukaishia tu kwa nje. Usikubali kaishia mwilini, usikubali. Hata kama akikusifia kiasi gani, usikubali. Watageuka, watu wanageuka hivi. Leo anakaa pastor, kesho baada ya siku mbili tunashangaa yule alikuwa anakusifia, unashangaa amegeuka amekwenda sehemu nyingine na kusema vibaya. Kwa sababu gani? Mwilini panapoonekana huku watu panabadilika kila siku, ila pasipoonekana ukifanikiwa kushika mtu pasipoonekana, hawezi kufurukuta. Watu wameshuka na madhabahu huko, unashangaa kwenye kanisa lingine mtu yupo hata hapati kitu, lakini unashangaa huyu anapendea nini pale, lakini haondoki. Kwa sababu gani? Ameshikiwa rohoni pasipoonekana. Mkuu ni nani? Ni aliye master huko pasipoonekana. Sasa umeona sasa? Si umeona tunakotokea? Mkuu ni nani? Aliye master kule pasipoonekana, kule pasipoonekana kule, aliyepashika. Huyo mtamsalimia tu. Hata kama mtaki mtamsalimia. Kwa sababu mnajua msipomsalimia akifurukuta hivi kidogo mmeshindwa. Ushaona kwenye mtaa kabibi kachawi kanajulikana kachawi. Hamkagusi. Koroma uone usiku kama utasinzia. Kwa sababu gani? Kama master pasipoonekana kule na wanadamu kwa nje, huku nje kwa sababu hapaonekani. Yule anayeweza kupona pasipoonekana kule anaweza ku control watu kama kuku, yani anapeleka hivi, anapeleka hivi. And they do that. Nani anaelewa? Haleluya. Kama kuanzia leo wewe ukaiangalia kwa macho tofauti. Alafu nikwambie kitu, usiogope kitu, usiogope kitu. Nitakwambia kwa sababu gani? Usiogope kitu. Usiogope, never fear. Usiogope kitu. Inaweza kachukua muda kidogo kwa sababu nakulia hiyo kitu na muda. Yaani unaona tunachokiongea hapa, Tunachokiongea na tunachokiomba. Inaweza ikachukua muda kidogo. Inaweza ikachukua muda kwa sababu lazima akili yako ikubali, alafu roho yako ianze kucultivate, kumaster hiyo kitu. Lakini nikwambie kitu, inaweza ikachukua muda, lakini mwishoni Ayubu Habakuki anaambia hivi, andika njozi chini, andika njozi chini, iandike karatasi, andika njozi yako kwamba mimi kama hii naichukua yote, naichukua kama yote, na kwenye ibada zangu lazima wakurugenzi, watu wenye madini, watu watakuja kuabudu hapa. Iandike njozi chini. Mchakato wa kwanza kuisababisha ile njozi itokezee inaweza ikachukua muda kidogo, lakini Biblia inasemaje? Itakapochelewa ingojee, maana haitakawia wala haitachelewa, itakuja, lakini ikifika lazima itokezee hiyo. Lakini haisemi uongo. Kwa hiyo unachokiandika hakisemi uongo. Sasa mchakato wa kukulia ile ndoto ili roho yako izalishe kile kitu inaweza ikachukua muda kidogo. So ikale ka muda kakusubiria, uwe na utulivu tu, kasubiria vizuri, kwa sababu ni hakika itatokezea. Andika tu kitu chako chini. Mimi lazima, kwani unapigwa risasi kwamba kuandika lazima niwe mfanyabiashara mkubwa katika mji wa Kahama? Unapigwa risasi? Atakuja mtu akupiga kofi wewe, pa, kwani umeandika hivyo? Utapigwa? Amna. Actually, aya, ukimwambia tu mimi unaniona hivi, mimi lazima nifanikiwe. Ukisema hivyo watakupiga? Hakuna aliye kupiga. Sana sana wewe unaogopa kusema kwa sababu unaogopa atakusemaje. Kwamba nikisema hivyo atanionaje? Kwa sababu gani? Na ndio maana hapo umeshindwa, kwa sababu unaogopa kuambia watu kwamba mimi lazima nitokezee. Na katika ulimwengu huu tuna operate kwa maneno. Ukinyamaza kimya umepigwa. Usiposema wewe ni nani, watakusemea kuna wengine wewe ni nani. Na wengine kumbuka, wengine hawawezi kusemea mazuri, watakusemea mabaya siku zote. Bwana asifiwe sana. Mwanzo sura ya kwanza. Tuanzie hapo kidogo leo. Haleluya. Hivi mmeziwasha mwe tamani hapo sisikii vizuri. Umeona Mwanzo sura ya kwanza?
Mwanzo.
Umeiona Mwanzo sura ya kwanza?
Amen.
Nataka tuione watu wote, tuione vizuri watu wote. Mwanzo sura ya kwanza. Umeiona Mwanzo sura ya kwanza? Are you there? Mstari wa ngapi? Mstari wa 26.
Mstari wa 26. Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
kwa sura yetu, na ndege wa angani, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu Kwa mfano wake.
Sasa kwa mfano Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, right?
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
na mwanamke alimuumba.
Mimi ni mwanamke bwana. Unajua si wanawake, sisi wanawake tukiwa tusaidiwe tu, si wanawake. Aya, angalia Mungu alichokuwa akiumba pale. Aliumba mwanamke na mwanamume, akasemaje?
Mungu akawabarikia.
Sio akambarikia mwanamume, akawabarikia wote. Wote wawili, mwanamke na mwanamume wakabarikiwa. Wote wawili. Wewe unaona mwanamke unasema mimi bwana, kuna biashara ambazo unaona ukizifanya wewe kwa sababu ni mwanamke ndio inabidi tuuze nyanya, uuze magengeni kidogo, lakini biashara makubwa makubwa unaona kama vile haya hapana. Angalia hapa baraka ilienda kwa wote wawili. Na baraka ile wote wawili walibarikiwa baraka inayofanana. Si inaeleweka? Wote wawili walipewa baraka moja. Akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, baada ya hapo mkaitishe nchi.
Mkaijaze.
Mkaijaze nchi na kuitisha. Mkatawale. Mkatawale. Karibu kae tu hapo. Sit down, sit down. Kuna kitu nataka nikileta kwako hivi. Na kuna fungu nataka nilifungue haraka haraka hapa alafu naomba tu roho yako iweze kukielewa vizuri. Maana iko hivi. Mwanzo sura ya kwanza, ya pili, ya tatu imebeba mambo karibia yote duniani. Na nikwambie Mwanzo sura ya kwanza, ya pili na ya tatu ndio uchawi wote umekaa pale. Because returning, ukitaka uwe mkuu, right? Na hii tunasema ni conference ya return camp, right? Ukitaka kuwa mkuu, return back there. Urudi kule mwanzo kule. Kwa sababu wenzio wamejua, wamewahi kule mwanzo, kuna kitu wamekamata. Okay. Mungu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na hiyo nchi ilikuwa ukiwa na utupu na maji yalikuwa yamekaa juu ya uso na giza, sio nini. Baadaye Mungu akasema maji na yatoe, sio nini kitoe. Akaanza kuumba, akaumba, akaumba, akaumba. Siku ya sita akaumba mtu kwa sura yake na mfano wake. Alafu akamwambiaje? Katawale vitu vyote vinavyoonekana, katawale sio samaki, akapewa utawala wa mwanadamu, right? Siku ya sita. Lakini matokeo ya siku ya kwanza alikuwa anaumba vitu, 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 vitu mpaka siku ya ngapi? Siku ya sita, siku ya tano. Siku ya sita akamuumba mwanadamu, alafu siku ya saba Mungu akapumzika kwa sababu ameshamuumba mwanadamu wa kuweza kutawala vitu vya duniani. And then kutokea siku hiyo tunakuja kumwangalia mwanadamu aliyeumbwa siku ya kwanza, I mean kwenye sura ya kwanza, anakuja mwanadamu mwingine akaja kuumbwa kwenye sura ya pili. Sura ya pili ya Mwanzo anaumba mtu, anasema hivi, Mungu akaona kwamba bustani hii haina mtu wa kuweza kuilima, kwa hiyo akachukua mavumbi akafinyanga, akampulizia mtu ndani yake, afu yule mtu akawa nafsi hai. Sura ya kwanza aliumba mtu wa rohoni, sura ya pili aliumba mtu mwenye mwili. Sura ya kwanza aliumba mtu wa rohoni. So aliyepewa utawala, aliyeambiwa amiliki na kutawala, sio wa sura ya pili, ni wa sura ya kwanza. Maana yake yule wa sura ya kwanza ndio ana sura na mfano wa Mungu. Jamani, maandiko yanatuambia kitabu cha Yohana sura 3, Mungu ni roho na wao wanaomwabudu imepaswa kumwabudu katika roho na kweli. So kama Mungu ni roho, aliposema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, hakulifaa huu mwili wako unaonekana kwa macho ya kawaida, alilifaa roho yake. Kwa roho ya mtu ya ndani ndio ilikuwa ina sura na mfano wa roho ambaye ni Mungu. So utawala au nguvu ya kutawala haipo kwa mtu mwenye physical body, haipo katika mtu mwenye mwili wa huo unaoshikika. Utawala upo kwenye mtu aliyeumbwa sura ya kwanza, ambaye yule wa sura ya kwanza ni roho, haishikiki. Takwambia kitu, mwanadamu ni ana roho ndani yake, ana nafsi na ana mwili. Roho ni nini? Nafsi ni nini? Na mwili ni nini? Mwili unaofahamu, si unao hapo, ndio unaopamba kila siku, unaovalisha mavazi mazuri. Lakini nafsi ya mtu ni kitu gani? Nafsi ya mtu ndio mawazo yake. Kuwaza, kuamua ni nafsi. Tukienda kuhubiri injili tunasema tumekuja kuvuna nafsi, lakini kuvuna nafsi actually ni kuvuna mawazo ya mtu yamwelekee Kristo. So kuvuna nafsi, nafsi ya mtu ndio inaamua. Ulipovaa leo ni mawazo ya nafsi yako. Kila maisha yako unaishi kila siku, maamuzi yako ni nafsi. Sawa? Roho yako ni nini? Roho ndio pumping, ndio nguvu ya mtu. Mtu akifa leo unasema roho imeacha mwili, lakini hatuwezi kuiona roho ikiondoka. Lakini roho ikiondoka iacha mwili, hili ni mwili linabakia kama kopo tu, haliwezi kufanya chochote kile. Maana roho ya mtu ndio kama mashine, ndio kama power. Nafsi ya mtu ndio maamuzi. Alafu mwili hauna issue, mwili unapelekwa tu kule ambako nafsi imeamua na roho imewekeza nguvu zake. Okay. Kama Tunasema hivi, hapa nina gari. Gari kuna injini na kuna dereva. Dereva ndo anaamua, akikata kwenda kulia, gari haina maamuzi, itaenda kulia. Akiamua kunyoosha itaenda, itanyooka mbele. Hiyo ni gari. Na hii gari ikiwa haina injini, ambayo hakuna mafuta ya kuunguzwa, haiwezi kwenda. So injini na mtu anayeiongoza ndio gari, ila lile kopo la nje lile lenyewe linapeleka linakotaka kwenda tu. Ukiamua kuligogesha linagogesha, ukiamua kulipeleka litaenda, litaenda kule ambako umeamua wewe kuliende. Ndivyo ulivyo mwanadamu. Maamuzi yako ya kila siku ndio yanaamua roho yako ya ndani ielekeze nguvu pande upi. Nguvu zikielekezwa kwenye ujinga ujinga, utakuwa mjinga mjinga na mwili utakwenda kwenye ujinga ujinga. Ila akili yako ukiwekeza kwenye mafanikio, roho ya ndani itatoa nguvu kuelekeza kwenye mafanikio, na mwili utaelekea kule ulikoamua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo umeona, unaona hapo hapa tunachukua tuanze tu drive kitu mpaka ameamka mtu wa Mungu hapa. Unajua nini kimetokea? Kwanza amesikiliza maamuzi yake ya ndani, akaanza kubagei, hivi anachokiongea ni kweli sio kweli? Akakichakata, akaona hii yenyewe hii. Alafu akaamua niende mbele nikatoe sadaka. Akaamua. Alipoamua, aliposema sasa naenda kutoa sadaka, roho ikatoa nguvu za kuuamsha mwili ili utembee uje mpaka hapa. Roho isingetoa nguvu, hata kama angekuwa ameamua vizuri asingeweza kusimama. Kwa sababu roho ikiondoka, nguvu zikiondoka, nikwambie kitu, siku 40 za mwanzo mtu akiwa amefariki huwa anasikia na anaona. Hiyo elimu ngumu ya kiroho. Ushasikia maiti imegoma kwenda kuzikiwa Tanga, itake ikazikiwe Kahama. Maiti na kataje maiti? Maana mtu akifa mtu mara moja pa, akifa roho ndio imeondoka, ila nafsi inakuwa bado ipo. Nafsi inakuwa bado ipo. Nafsi. Na hii nafsi ikiwa bado ipo, inaona kile kinachoendelea. Lakini kwambie kitu, inaona kile kinachoendelea, lakini haina uwezo wa kufanya mwili umkatae fulani. Haina uwezo hata wa kuinua mdomo useme wewe toka hapa, haina uwezo. Kwa nini? Pumping machine au the energy, nguvu ya kufanya mwili uongee imeondoka. Kwa hiyo kunabakia nafsi yenye maamuzi. Ndio haraka haraka unaweza kushangaa maiti imelala, alafu machozi yanatoka. Unasema ah, kwa nini machozi yanatoka? Kwa sababu inaona fulani anajidai kulia msibani kwangu, wakati kumbe aliyesababisha mauti. Inaumia, lakini haina nguvu ya kuweza kusema wewe toka hapa, haina uwezo. Bwana asifiwe sana. Roho imeondoka. Roho haionekani kwa macho, na hata ikiwa inaondoka huioni. Wanasayansi wakasema waangalie vile ambavyo roho ikiondoka inakuwa vipi, wakamfungia mtu kwenye kama vioo. Roho ilipokuwa inaondoka wakashangaa kioo kinapasuka, lakini hawakuiona roho. Lakini hiyo roho ikiwa ndani ya mtu ndio ana uwezo wa kuinua mkono, wa kuinua mguu, anaweza akatembea, roho ikiwa ndani yake. Haleluya, haleluya. Kwa kule palipo rohoni kule ndio pana nguvu, right? Na yule wa rohoni sasa ndio aliumbwa kwa sura na mfano wa Bwana. Akifa mtu, roho inamrudia aliyeiumba akaiamulie pa kwenda. Alafu mwili haukutoka kwa Bwana, mwili unakwenda mavumbini ulikotoka. So kila mtu atakwenda kule alikotoka. Mwili utakwenda kwenye udongo, roho itakwenda kwa Mungu aliyeiumba. Umeelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo? Na vyote viwili vinaamua vitafanikiwa kulingana na maamuzi ambayo umepewa wewe. Maamuzi nafsi ya mtu, nafsi ya mtu Mungu haingilii, shetani haingilii, unaamua mwenyewe. Wewe Mungu hakuamulii maamuzi, unaamua mwenyewe. Anachokifanya Mungu sana sana ni kukushawishi, anakushawishi. Anakuja mchungaji anakuambia sikiliza, Yesu anaokoa, mkubali. Ni kama anakutongoza Ni kama anakubembeleza. Alafu unasikiliza hivi Yesu, hamna bana. Ni maamuzi yako. Lakini ukisikia sema, hivi anachoongea ni kweli. Ndio Mungu sasa ili watu tunaconvince vizuri, inabidi iwepo nguvu, watu wengine wanagonga mapepo, wengine wafanye fanyaje, wakiona zile ishara wanasema inawezekana Mungu ni mzuri kwa sababu ana nguvu, ngoja nimchague. Nafsi hakuna anayekuamulia, unaamua mwenyewe. Unaamua mwenyewe. Kuja ibadani Mungu hakulazimishi, unaamua mwenyewe. Kuja kuomba unaamua mwenyewe. You see now? Kwa hata ukuu unaamua mwenyewe. Ila ukiamua mwenyewe nafsini mwako, roho yako sasa inakuja ku fuel back that decision. Unaona, lakini roho ni ipi sasa ambayo ina nguvu? Roho ipi ambayo ina mamlaka? Ni roho iliyoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ndio ilipewa instruction, iliambiwa ndani yake kamiliki na kutawala ndege wa angani. Hakuongelea hizi zinazoruka, Ndege wa angani ni spiritual, ni roho zinazokaa angani. Ndege wa angani, samaki wa baharini. Ndugu yangu, samaki wa baharini sio samaki wa baharini. Samaki wa baharini ni demons, mapepo yanayokaa kwenye bahari, kwenye maji. Ndio, nenda kanda ya ziwa, nenda mikoa kwenye visiwa, ufuska mwingi upo kanda kwenye visiwa. Nenda kwenye mwambao wa bahari Zanzibar, nenda Dar es Salaam, nenda Mombasa, nenda Tanga, angalia kiwango cha uasherati huko, kiwango cha umalaya ambacho kimekaa kule ndani. Ushoga umekaa sana kwenye ile maeneo. Kwa sababu gani? Mapepo yanatoka kwenye zile mwambao yanakuja kwa kasi, yanawavaa watu, yanafanya wanakuwa watu wa ajabu ajabu. Kwa sababu gani? Hayo ni yanakaa kwenye bahari, bahari. Ukamiliki samaki wa baharini, sio samaki unaokula wewe. Unawaza ni samaki wale samaki kwenye sangara jamani. Anasema kamiliki samaki wa baharini, ndege wa angani, na kila kitu kinachotambaa juu ya uso wa nchi. Vinavyotambaa ni vitu gani? Ni spiritual things ambavyo vinatembea kwenye ardhi. Ukavimiliki na hivyo. Kwani uvimiliki sio kwenye mwili, rohoni. Roho yako ndio ikamiliki vitu vyote hivyo. Kwa ambaye ana uwezo kumiliki rohoni vitu vinavyotambaa, anaweza kumiliki madini. Sikiliza, unaweza kwenda kuchimba madini, unaambia hapa kwenye haya madini huwezi kupata mpaka ushirikiane na mizimu ya hapa, mpaka uungane, mpaka uipatie miungu, uchinje mbuzi, uchinje sio vitu gani? Kwa sababu gani? Ardhi ina wapo kwenye ardhi kuna vinavyoimiliki ardhi visivyoonekana, na mpaka uvimiliki vile vitu vitawale ndio vinaweza vikuachia kukupatia kitu. Hujawahi kushangaa wewe mtu anajenga nyumba afu akae ndani yake, anajenga nyumba afu kila siku akilala nyumba anasikia mawazo mabaya, masauti mabaya, anaamua kuiacha nyumba, anaiacha yenyewe, anaenda mbali. Kwa sababu gani? Nyumba ni ya kwake, lakini ardhi pale vinavyokaa pale juu ya ardhi ambapo havionekani kwa macho hakufanikiwa kuvimiliki, kwa hiyo vinamfukuza kwenye ardhi yake mwenyewe. Au mwingine ananunua kiwanja, hawezi kuijenga. Unanunua kiwanja, ukianza kujenga mara yanatokea mambo ya ajabu ajabu. Unashangaa kiwanja chako mwenyewe, lakini umeshindwa kujenga. Do you know why? Umeshindwa kuvipiga vinavyomiliki ardhi pale. Umeona ukuli hapo sasa? Sasa nikwambie kitu kibaya zaidi, wanga na washirikina wamejua, wanajua kucheza na hivyo vitu. Sikiliza nikwambie, haleluya. Hapa nataka uelewe vizuri zaidi sasa. Hizi ndio siri za kifalme. Watu wanajua kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ile sura ya kwanza. Hata kati. Hii kai unaweza kufurahia mpaka kusema mpaka mwisho. Sasa usichoke. Safari bado ndefu. Haleluya. Mwanzo sura ya kwanza, chochote kilichoumbwa kabla ya mwanadamu kina nguvu ya kumtawala mwanadamu. Chochote. Chochote. Ukiugua tumbo, mama yako anakuambia nenda kachukua maji ya mwarobaini unywe. Ukinywa unapona tumbo. Ukiugua kichwa unaambia kachukua vidonge unywe, unakunywa vidonge unapona. Kwa nini? Umeponywa na kilichoumbwa kabla yako. Kile kilichoumbwa kabla yako kina nguvu ya kutawala. Sikiza kwa makini hapa. Kile kilichoumbwa kabla yako. Kwanza soma, ukaisoma Mwanzo sura ya kwanza yote. Kaisoma vizuri taratibu uone, taratibu tu. Kila ambacho kilikutangulia, kila ambacho kilikutangulia wewe kina nguvu ya kutawala. Chochote ambacho kilikutangulia. Mfano nini? Maji. Huwezi kuishi bila maji. Lazima unywe. Kwa wewe ni mdogo kuliko maji. Maji yana nguvu kuliko wewe. Inaeleza tu. Huwezi kuishi bila chakula. Chakula ni ardhi kwa sababu kinatoka kwenye ardhi, udongo. Huwezi kuishi bila chakula. Kwa hiyo chakula kinakutawala wewe. Ndio maana wengine kufunga inakuwa ni shughuli. Kwa kumbe utawala wako wewe ukuu. Utawala wako wewe huwezi kujiita wewe mkuu kiroho. Naongea na kiroho kwa sababu of course watumishi wa Mungu watakuja kufundisha vitu vingine vingi, lakini na stick kwenye neno langu la kiroho kile, kiroho. Kiroho. Huwezi kusema kwamba wewe ni mkuu kwenye dunia hii, kwenye ulimwengu wa roho, kama endapo maji yako juu yako. Karibu. Ila kikawaida nature maji yako yanakutawala. Ardhi inakutawala. Kwa kitu kingine anga. Wewe anga umelikuta linakutawala. Ndio maana huwezi kuishi bila anga. Anga ni kwa nini? Kuna hewa, unavuta pumzi. Wakikufungia mahali ambapo kuna anga unakufa. Kwa sababu gani? Linakutawala. So you are subject to mazingira, uko subject kwenye ardhi, uko subject kwenye maji, uko subject kwenye anga. Uko, nikwambie kitu, jua liliumbwa kabla yako, right? Jua lisipoonekana jua, wewe huwezi kuishi. Kwa sababu gani? Jua likichomoza unapata msosi. Science inatuambia hivyo. Are we there? Huwezi kuishi bila mwezi. Huwezi kuishi, huwezi kuishi. Vyovyote ambavyo vilitangulia kabla yako, vyovyote ambavyo vilitangulia kabla yako. Nataka hii tena ikae kwenye moyo wako vizuri uielewe. Vyovyote ambavyo vilitangulia kabla yako, vile vilivyotangulia kabla hujaumbwa, Mwanzo sura ya kwanza. Mstari, nenda Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, alafu tokea pale angalia juu yako nini ambacho kilitangulia. Kile ambacho kimekutangulia ndugu yangu kina nguvu dhidi yako wewe. Na nikwambie ubaya zaidi, watu wasiokuwa na Mungu wetu sasa wanachokifanya wanacheza na vile tu. Mganga au mshirikina anakuja kwenye duka lako, anazoa tu mchanga, ukikanyaga hivi ukitoa mguu anachota, anajua tu mchanga tu, anakwenda nao kwa mganga. Yaani mchanga wa nyayo yako anakwenda kufanyia ushirikina na unakupata kweli. Kwa sababu gani? Ardhi inaweza kukupiga na ukapigika kweli.
Unaelewa? Kama hii kitu ya kweli sana hii, hii kitu. Nakwambia kwa sababu nasikia raha nikiwa nafundisha najisikia vizuri. Yaani nasikia hii yenyewe. Najua nikiondoka hapo kuna maombi mtaanza kubadilisha kuomba, mtaanza kuomba maombi fulani. Na mkianza kuomba ile maombi mengine, mkianza kuyaomba haya nakwambia, utashangaa mwenyewe. Utashangaa mwenyewe. Kwa sababu ufalme wa Mungu ni upi? Ufalme wa Mungu ni kushindana na ufalme wa giza. Na ufalme wa giza hizi ndio technique wanazozitumia. Hizi. Bwana asifiwe sana. Ukiugua chukua dawa unywe meza. Ukiwa nini sijui nini, vile vyote vilivyotangulia vina nguvu dhidi yetu. Nikwambie kitu kikubwa zaidi kingine. Mwanadamu wa mwili, sasa naongelea huyu wa mwilini huyu. Aliumbwa kutoka mavumbini, right? Alitoka mavumbini mwanadamu. Huyu mwanadamu alitoka mavumbini. Huyu mwanadamu alitoka mavumbini na yeye pia. Kwa kuwa ametoka mavumbini, mavumbi yale. Na kwa kuwa mavumbi yalitangulia kabla ya roho, mwanadamu wa roho. Maana huyu wa mavumbini anaweza kawa na nguvu kuliko wa roho. Ndio maana maandiko yanasemaje? Mwili hushindana na roho kila siku. Kwa sababu una nguvu. Kwa nini mashindano yawepo? Kama anajulikana roho ina nguvu kuliko mwili, mashindano yanakuwepo kwa sababu kila mtu anataka atawale. Na aliyetangulia ana utawala mkubwa kuliko aliyechelewa. Haya mavumbi yalitoka chini. Na hii ardhi ilikuja kabla ya mwanadamu, kabla ya roho haijaumbwa. Maana yake hii mwili itatamani kila siku ionekane kama ina nguvu zaidi. Ndio maana usipoipa chakula inakumind. Usipoilaza usingizi inakumind. Unatamani uwe na ukeshe ukiwa unasoma Biblia, lakini mwili unasema never, si ukeshi leo utakwenda kulala. Kwa nini? Unatawala, una nguvu kuliko wewe. Sielewi. Kwa sababu gani? Umetoka kwenye mavumbi ambapo mavumbi yalitangulia kabla yako. Mtu mkuu anatafutwa hapa sasa. Tunamtafuta mtu mkuu. Haleluya. Wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani. Bwana akamfanya mtu kwa sura yake na kwa mfano wake watawale. Now we are returning back to the returning camp hii, tunarudi kule kwenye asili yetu ni ipi? Na asili yetu ya kwanza kabisa tunaona tuliumbwa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Na bahati mbaya tunaambiwa hivi, tulipoumbwa pale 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 tulipoumbwa kwenye sura ya kwanza mstari wa 26, kuna vitu vilitutangulia na vile vilitutangulia vinatufanya sisi ndio tuvitegemee. Maana Adamu anaambiwa hivi, nimechipusha miche ya kila aina, yatakuwa ndio chakula chako. Kwa kumbe ili niishi inabidi nile. Bwana asifiwe sana. Vyote vilivyokutangulia vina nguvu. Vyote nguvu. Kanisa hili nataka niwaambie kitu. Usiviignore. Usivipuuzie ukasema hamna haya mambo. Yapo. Na yanafanya kazi. Nikwambie kitu. Kuna watu wanashirikiana na ardhi kuwapiga watu na wanapigika. Kuna watu wanashirikiana na mwezi kuwapiga watu. Ikifika kila mwezi ukiandama mtu anaanguka kifafa. Kuna watu wanashirikiana na jua kuwapiga watu. Kuna watu wanashirikiana na maji kuwapiga watu. You will never be a dominant person. Huwezi kuwa na nguvu, great person, kama endapo huja master kuvishinda hivyo vitu. Kwa hiyo nikisema hapa nikasema kwa mamlaka ya jina la Yesu hapa muondoki mpaka kesho. Nikisema hivyo mimi siongei na watu, naongea na ardhi. Nikiondoka itabaki itaandika hizo habari, itakuwa inasema hapa tumepandwa sisi hatuondoki. Maana mtu akija na uchawi, mtu akitaka kutawanya kanisa, hahangaiki na watu, anahangaika na ardhi. Maana nikitaka kuwa mkuu kwenye utumishi, nikitaka kuwa mkuu kwenye utumishi, nikihangaika na watu watanichoma mahindi. Watu hawana issue. Na naangalia kule walikotokea ni wapi hao watu walikotokea. Kule walikotokea ndio mimi nawafuata kule kule. Na nimegundua watu wametoka kwenye ardhi na mavumbi watarudi. Kwa hiyo nikienda kwenye ardhi nikajua kuwashikia kwenye ardhi, hata kama wakiwa hawapendi watanifuata tu. Watu wa Mungu. Sasa kuhubiri ni magumu, sijui kama ni magumu sana. Lakini si ndio watu wakuu, mnataka muwe watu wakuu. Nikihangaika na mtu, nikihangaika na namna vinavyoonekana kwa nje havina issue. Mimi nikitaka niwe mkuu sasa, kumbe kiroho niende kwenye chanzo kule viko vitu viliko ambako kuna vitu vimewekewa utawala. Angalia Mungu anachokisema.
Akamfanya mtu kwa sura yake na mfano wake, lakini juu anasema kwamba akaumba mianga miwili, mmoja utawale mchana na mwingine utawale usiku, nazo ndizo ziwe au navyo ndivyo viwe dalili za majira, miaka na siku. Lakini hivyo vitu ni vitu gani? Nyota na mwezi na jua. Nikwambie kitu, huwezi kuwa mtu mwenye jina kubwa, huwezi kuwa mtu mwenye jina kubwa au mtu mwenye majira sahihi kwenye maisha yako kama endapo hujajua kumaster vitu vilipewa uwezo utawala majira. Kilichopewa utawala majira na miaka na miezi, jamani, Mungu aliposema siku ya saba akapumzika, alipopumzika alimaanisha, maanake this time anayeamua siku iwe vipi, siku iwe nzuri au iwe mbaya, utawala wa siku ameshauhamisha. Utawala wa siku ameupatia jua. Kwa hiyo ukitaka uweze kuwa na siku njema, lazima umaster uwezo control, kuliamrisha jua lifanye kwa vitu kwa niaba yako. Ndio maana wengine ikifika alfajiri saa 11 kabla halijachomoza unasikia sola sola. Sio wajinga wale wanaenda msikitini kufanya ibada zao saa 11 alfajiri. Hata kama wako watu watatu kwenye msikiti, hata utasikia mtu anaomba. Kwa sababu gani? Wanajua kabla halijachomoza jua. Na nikwambie kitu kibaya zaidi, na nyumba zao za ibada zote wamezielekeza mashariki kule ambako linachomoza. Wanaiwahi tumbo la siku, wanaliwahi. Wanaiwahi, wanaichukua siku mapema. Na anayetawala siku nani? Mwangaza wa siku ni jua. Kwa wanaliwahi, wanaliingizia maneno yake, wanaliingizia mfumo wake. Kwa hiyo likiangaza hivi litafanya kazi upande wao. Wewe uliokoka sasa umelala mpaka saa 2 asubuhi. Saa 2 asubuhi unapoamka asubuhi kufungua kibiashara chako, tayari kuna mtu ameshaiwahi siku, ameelekeza wateja waelekea upande gani. Utashangaa umekaa pale miaka na miaka, tutakuwa watu wakuu, wewe ni mkuu, ndio mimi ni mkuu, wewe ni mkuu, ndio ni mkuu, lakini unashangaa ukuu hauji. Kwa sababu gani? Ukuu hautokani na kupewa maneno ya kawaida, unatokana na responsibility, kuamuru nature, kuamuru mazingira ya kuitikia, alafu baadaye tutasema kumbe yule ni mtu mkuu. Unakuwa mkuu kwa sababu gani? Umeweza kumaster mazingira. Umemaster mazingira. So maombi ilikuwa sio jambo la kutia moyo kwamba amka uombe. Jamani, tu tunamwomba. Sijui kama huko mnafanya vitu hivyo. Sehemu zingine zile zinaitwa morning glory. Saa 11 nasema kanisani tunaomba katika jina la Yesu. Morning glory kwa sababu gani? Wanaiwahi siku. Ayubu anasema hivi, je, umeamuru asubuhi? Umeamuru mapambazuko yako? Sleeping too much? Huwezi kuwa mkuu. Sinzia sana. Watu wanasubiria jua likichomoza, jua likiwa linachomoza tu hivi, wow, pale pale. Sasa hivi tunahangaika. Mtumishi wa Mungu, unahangaika sasa hivi. Ulitegemea kuna wanafunzi waje leo, wameshindwa kuja kwa sababu gani? Si unasema leo ilikuwa ni holiday, right? Tulikuwa tunajua ni sikukuu, si ndio? Kwamba kuna watu tulikuwa hawataenda mashuleni, watakuja kwenye conference, right? Lakini si leo imekuwa sio sikukuu. Imekuwa sikukuu au sio sikukuu? Kwa nini sio sikukuu? Kwa nini sema? Mwezi unafanya nini? Kwa kuna watu wanasubiria mwezi. Kwa nini wanasubiria mwezi? Wana siri gani? Wana siri gani ya kusubiria mwezi? Kwamba au ukiandama tuli tunaendelea kutokula. Yaani tunaendelea kufunga kwa sababu mwezi kwa mwezi ukitoka hivi tunaamua kufungua. Wanajua kitu wewe ambacho kijui. Kuna kitu ambacho nakifahamu ukifahamu, ndio maana wewe unafikiri wewe unaishi kwa sababu kawaida tu. Wao kuna kitu unakifahamu zaidi ambacho ukifahamu. So ukiandama tu mwezi hivi leo tunategemea unaweza kuandama leo. Kwa kesho msosi. Na bahati mbaya sasa ulivyo napenda. Jirani pale ameandama kwa sababu amefungua kwa sababu mwezi umeandama na akapika msosi anakuletea. Bwana jirani kula. Unakula, unapenda kula wewe. Unakula msosi wa mtu ambaye amepika kwa sababu tu ameona mwezi. Do you think tu unafikiri unafanya kubahatisha? Wanajua wanachokifanya. Saa 11 kabla jua halijachomoza wameliwahi jua. Mwezi ukiandama wameingia mfungoni. Mwezi ulipokuja kupotea, ulipokuja kuonekana tena kwa mara ya pili mwezi wakafungua. Wakimaliza hapo wanakuja sherehe ya kuchinja, wanachinja mbuzi, wanachinja mifugo kibao, wanamwaga ardhini damu, alafu wanakuletea nyama, wanagawa nyama. Mnakula nyama zao, mkimaliza kula nyama zao, wakija mtaani wanamiliki maduka, wanamiliki mavitu makubwa, wanamiliki kila aina ya vitu vikubwa. Mnasema wale ni wakuu kwa sababu gani? Ni wakuu kwa sababu wameweza kumaster ulimwengu wa roho. Wamemaster. Sio simple, ndio kuu wenyewe huo. Haya, Bwana asifiwe sana. Toka na elimu yako ya chuo kikuu umekuja umeendelea umesoma, una Kiingereza kingi, Kiingereza kingi. Anayejua kusema anajua, hata kama ambaye Kiingereza likafanya kazi upande wake. Umesoma Kiingereza kingi, anayejua kushika hivi. Unaweza kuwa umesoma lakini ukashangaa elimu yako ni degree, lakini ukashangaa miaka 7, miaka 10 hauna kazi. Kwa sababu gani? Watu hawahangaiki na elimu yako. Elimu sio issue, makaratasi sio issue. Mimi nimekwambia nimesoma. Kuna hela kwenye kusoma. Ni kweli inakusaidia kuwa na aware tu kujua Kiingereza na kujua namna ya kusoma na kuandika. Lakini nikwambie kitu, true money, hela halisi na mafanikio halisi hayapo katika elimu tu. Ndio maana nikisema hivi, mwingine hapa anasema mimi nimesoma, mimi sijasoma, nimesha darasa la 7. Hilo la 7 unaweza kuwa na hela nzuri, unaweza kufanikiwa.
Ulimwengu wa roho sio ulimwengu wa vyeti. Wachawi huko vijijini wana control kijiji kizima, wamesoma hata nani, hawajasoma hata kidogo. Na wamesoma na wanaogopa. Ukule mjini, mtu anakuja mjini kusoma, akifika mjini kusoma anaogopa kurudi kijijini kwao. Kwa sababu anajua nikienda wananimaliza wale washenzi. Si umesoma na degree, una masters, ungeenda nani? Ukaambia jamani, mimi nimesoma njia 7 za kuweza kufanikiwa. Utaongea lugha nyingi na Kiingereza unaweka, lakini mwisho siku kana kusubiria tu. Maliza kuongea. Usiku anakuja kana kukaba. Unabakia umekwama, hamna maendeleo. Hamna maendeleo. Baki ile alafu hakuna kitu, hakuna watu ambao wamechanganyikiwa kama wasomi hapa hawana hela. Anakuwa na mbwembwe za kisomi, unafahamu zile mbwembwe za kisomi? Lugha nyingi, mambo mengi, lakini mwisho wa siku anasema wewe hamna kitu. Nitakuja jamani, hata hujasoma kidogo, nimeweka hela huko, tumesoma kimejaza. Hata lafudhi yake juu ya Kisukuma hata haieleweki. Lakini angalia, tuna vipande vya dhahabu. Wewe umesoma sasa hivi, unafanya Bwana asifiwe sana. Ya sasa basi tungefuta hapa. Sasa unakuja you calculate, unafanya una calculate risk. Unajua business plan itakiwa hivi, una calculate, una calculate, una calculate, mwisho wa siku, kwa hiyo hapa patakuwa na hela, utapata hela nini? Unatoa pale maelekezo yako, unasema wewe hamna shida, wewe hamna shida, wewe tulia. Bwana asifiwe sana. Mtu mkuu anatafutwa hapa. Si unaelewa mtu mkuu anatafutwa? Si unaelewa mtu mkuu anatafutwa? Bwana, namaliza ngapi? Hebu niambie tena. Njoo, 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 njoo. Bwana. Maana kianzaga hivyo shangaa nimepiga mpaka saa 5 hapo. Basi umeniongeza muda, weka mbali kweli. Nimegundua umeniongeza muda. Watu wajanja. Bwana asifiwe. Sasa hapa, ndio mjanja je sana je. Amjala nyinyi mmefunga? Amjala mmefunga nyinyi mkate chakula. Mmeshiba neno. Hakuna, amesema mtu hatoishi kwa mkate tu bali kwa kila neno. Sio kwamba ataishi kwa neno peke yake, hataishi kwa mkate tu. Maana mkate atakula na neno atakula. Mbona nataka kukwepa maandiko hapa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa hebu nisaidieni hizi mziongeze moto kidogo. Hapa tunaenda masafa marefu. Zifanye mambo hapo. Mbona kama sisi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbona kama zilii? Bwana asifiwe. Unaona bado hazilii vizuri. Kuna kitu kimekaa vizuri. Haleluya. Umeelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo watu wa Mungu? Kwa hiyo unatakiwa ujiangalie sasa. Unajiangalia wewe kama wewe hapo kitambo. Una capacity ya kuweza control mazingira. Huwezi kuwa mkuu kama huja control mazingira. Sababu nikwambie kilichokutangulia mtu akikiwahi, wewe huku nje hata kama ukifurukuta vipi. Watu wa Mungu, kule mijini watu huwa wanasafiri kila mwisho wa mwezi, I mean mwisho wa mwaka, wanakwenda huko kaskazini. Wachaga wanayo tabia sana, sijui kama huko wako hivyo. Wanakwenda huko Machaga, wanakwenda huko, wanakwenda kufanya matambiko yao. Wakimaliza kufanya matambiko, wanarudi mjini kufanikiwa. Wakirudi mjini, biashara zao zitaenda tu. Lakini kwa sababu gani? Wanakwenda back to their system, to their religion. Kwa sababu wanajua ukicontrol lango, ukicontrol lango la jiji, ukicontrol lango la ardhi, wamecontrol finance yote. Nitakusaidia taratibu kidogo, sijui kama utaweza kunasa hii kitu, alafu kesho tutamalizia vizuri. Mtu akitaka awe na nguvu duniani, aliye na nguvu duniani, watumishi wa Mungu, ni yule ambaye ana uwezo wa kucontrol vitu vyote ambavyo vilitangulia kabla yake. Vyote. Tukisema vyote maana yake ni vyote. Wanataka watu waje kanisani, watu hatuwaitii kwenye TV, hatuwaitii kwenye posta. Watu huwa wanakwenda kule walikotokea. Nitakupa mfano mwepesi hapa kidogo. Na taratibu ili uweze kunielewa, sababu shule inaweza kuwa ngumu zaidi. Mkoa wa Shinyanga wenyeji wake ni kina nani? Wasukuma, right? Ukienda Dodoma wenyeji wake ni kina nani? Wagogo, right? Mpaka wa Wagogo na Wasukuma Hauko unaoonekana kwamba jamani hapa sasa ndio ardhi ya Wagogo na ardhi ya Wasukuma au Shinyanga inapakana na Tabora, right? Tabora, alafu baada upande mwingine inapakana na nani? Mwanza, right? Tutoke tuassume mkoa ambao unapakana na kabila jingine kabisa, kwa sababu Mwanza na Shinyanga labda wanasema ni Wasukuma wote, right? Tuchukue Mwanza na Mara. Mara kuna wanini wale Wakurya, Wazanaki, makabila mengine pale, right? Wakuta hautakufika mahali utaona kwamba sasa hii ni ardhi ya Wasukuma, hii ni ya Wakurya, kwamba labda hii ni ya rangi nyekundu, hii ardhi ni ya rangi nyeusi. No. Ardhi ya Wasukuma na ardhi ya Wakurya zinafanana, zote ni ardhi. Lakini vuka mpaka wa Wasukuma uingie kwa Wakurya, ujenge nyumba wakati ni Msukuma, uone watakumind. Namba 2, umenunua kiwanja kwenye duka, kwenye eneo lako. Hapa kiwanja kina mipaka, kinajulikana kabisa, right? Anza kujenga, ujitoe ufahamu, ujenge kwenye kipande cha mtu mwingine, hata kama ni sentimita 1. Muone anavyoinuka. Atainuka na kuwa mkorofi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ardhi hazimilikiwi kwa namna ya kimwili. Ardhi zinamilikiwa kiroho. Na ardhi inamilikiwa kiroho kwa namna gani? Kila ardhi inayomilikiwa kiroho kuna Mungu ambaye anaimiliki ile ardhi. So nikisema Shinyanga ni ya Wasukuma, actually siongelei Wasukuma kwa namna yanayosikika wanaoonekana. Naongelea Mungu, aina ya Mungu ambao kabila hili lilikubali wawe chini yake. Na yule Mungu aliyokubali awe chini yake akasema kuanzia mimi sasa huyu Mungu huyo akakata kipande chake, akakata kipande chake kutokea hapa mpaka hapa mpaka hapa. Na wengine labda kabila jingine wakasema sisi Mungu wetu ni Mungu wa Wagogo. Na yule Mungu wa Kigogo akakata kipande chake cha eneo. So nikitaka ni wa control Wasukuma, Wasukuma wapo kwenye ardhi na ardhi ya Wasukuma inalindwa na Mungu wa Wasukuma. Nikitaka ni wa control Wagogo, Wagogo wanalindwa, wanakuwa empowered na Mungu wa Kigogo. Na Mungu wa Kigogo amekaa kwenye kipande cha ardhi ya Wagogo. Na ndio maana mtu mwingine anatoka kijijini, anatoka Dar es Salaam, anakwenda kufanya tambiko kule alikozaliwa kwenye asili yake. Kwa sababu kwenye asili ya mtu ndipo kuna miungu yake ya kumsaidia kufanikiwa au kutokufanikiwa. Ndio maana kuna watu wanakwenda kuabudu mababu kwenye makaburi. Ametingwa kwenye biashara, ametingwa kwenye maisha fulani, anasema ngoja nikarudi kwa mababu kwenda kufanya ibada. Anajua kwamba kipande cha ardhi ya kwao kina control, kipande cha ardhi cha kwao kina control aina ya matokeo huku nje. Kwa hiyo nikitaka nimshinde mtu kabila la ambaye kabila lake ni Msukuma, nikitaka nimshinde mtu ambaye ni Msukuma, siwezi kumshinda kama endapo sijaenda kwenye sosi ya Usukuma wake. Na sosi ya mtu ipo kwenye ardhi. So ardhi inapatikana wapi? Huyu chimbuko lake ni Shinyanga. Wapi? Kahama. Kwa nikienda Kahama nikaulizia hii hapa Kahama bwana fulani kwao ni wapi? Wataambia kwao ni pale. Kwa pale ndio ukoo wao upo. Aha. Nikifanikiwa kupiga pale kwenye ukoo pale, yeye anaweza kawa yuko zake huko Dar es Salaam. Akiwa Dar es Salaam, kwa kuwa nimecontrol nikitokea yani Kahama ambako amezaliwa yeye, ambako ndio mizimu ya kwao ipo, nikimcontrol huku, yeye akiwa kule hana cha kunitetea hata kidogo. Naweza nikawa mimi nimeokoka, nimesoma na elimu inaeleweka. Bahati nzuri nikapata nafasi ya kwenda kusoma, nikaenda labda kufanya maisha Marekani. Nikifika Marekani, kama kwetu asili ya kwetu ina demand watu kuwa na ndoa mbovu, hata kama nina Kiingereza kiasi gani, ile asili haiondoki leo wala kesho. Kwa kuwa ile asili iko kwenye ardhi ya kwetu, na ardhi ya kwetu ina control mwili, na mwili ukiwa controlled unakuvaa. Bwana asifiwe sana. So nikitaka ni wa control watu, nikitaka ni control hali za mazingira, naenda kwenye chanzo ambako kule ndio roho zote, iwe ni nzuri au ni mbaya, huwa zinakwenda kukaa. Ni kwa nini kanisani watu ni maskini? Ni kwa nini kwenye ufalme wa Mungu watu wengi wanakuwa ni maskini? Kwa sababu, haleluya, ni kwa sababu lango la mafanikio la duniani halipo angani. Lango la mafanikio duniani lipo kwenye ardhi, na ardhi zote zinamilikiwa na Mungu au miungu. Oh my God, my God, my God. Lango la ardhi ndio limeshika mafanikio.
Dhahabu haiko angani, ipo ardhini. Almasi haipo angani, ipo ardhini. Mpunga haupo angani, upo ardhini. Mnasikia tukisema eh? So nikitaka nifanikiwe, pamba haipo angani, ipo ardhini. Nikitaka niwe na fedha, lazima niwe na cha kuuza, kwa sababu hakuna mtu mkuu asiyekuwa na cha kufanya. Tukisema unataka kuwa mtu mkuu, lazima kuwe na kitu ambacho unakifanya. So nikitaka niwe mtu mkuu kwenye sehemu ya fedha, lazima nijue hivi, lazima niwe na kuuza na kununua. Na vitu vyote vinavyo control finance vinatoka kwenye ardhi. Ili nichimbe madini labda, au nichimbe almasi, au nilime mpunga, au nilime mahindi, au nifanye kitu ambacho hicho kitu kiko attached na uso wa nchi, kiko attached na ardhi. Na ardhi zote zinamilikiwa na Mungu au miungu. Na miungu yote haikubali kumwachilia mtu kitu kabla haujakubali kushirikiana nayo. Miungu yote iliyoshika ardhi haitakupatia kitu cha kwenye ardhi ile mpaka umekubali kufanya maelekezo yake. Kwa sababu ilipokabidhiwa kwa mara ya kwanza kipande cha ardhi, waliingia makubaliano na mkataba kwamba nyie tushikieni Shinyanga yote, mtuwekee mvua, tulime mpunga, tule tushibe, lakini sisi tutakuwa tunakuja kwenu kila mwaka au kila mwezi kufanya mambo fulani. Then ukitokea zako huko Sumbawanga unakuja Shinyanga unasema uanze kulima na wewe upate mpunga, miungu ya Kisukuma inasema hapana, tutawapatia watu wetu ambao ndio asili yetu. Umetoka zako huko Chunya, Chunya angalau kuna dhahabu. Umetoka zako wapi sijui? Dodoma hakuna mgodi wa madini hata kidogo. Unakuja Shinyanga unataka ukachimbe madini. Madini ya asili ya Shinyanga haya yanamilikiwa na miungu ambayo ilipewa ardhi ya Shinyanga. So nikitaka nipate dhahabu, miungu ya kwenye ardhi inaambia no, hatuwapatii kila mtu dhahabu, tunawapatia wale tu ambao wamekubaliana na sisi. Na kila miungu ina masharti yake, ina maelekezo yake. Mingine ili iweze kukupatia ikupatie mambo ya kwenye ardhi, labda uchinjie mbuzi, mingine labda imwagie pombe, mingine labda imwagie maziwa, mingine labda uchukue mahindi utwange alafu changanya na maziwa ukamimine pale. Mingine, kila miungu ina mahitaji yake. Mingine inakula vizazi vya wanawake, mingine inakula damu za watu. Kwa kila miungu ina mahitaji yake, na yote ni kwenye ardhi. Ili uweze kwenda kumiliki na kutawala kwenye ardhi, uchukue mafanikio, inabidi no, hapo uchukue kitu. Lazima ufanye yale ambayo sisi tulikuwa tunafanyiwa toka zamani. Ndio nashangaa mtu anaanza kuchimba dhahabu, anachimba anachimba kidogo, akifika mahali mkanda umepotea. Anauona kidogo mara umepotea. Anauona mara umepotea. Unapoteaje mkanda? Kwa sababu gani? Wanajua miungu imekaa pale. Na wataalamu watakwambia hapa, mwanangu, ili uweze kutoboa na nataka nikupatie formula. Njoo kesho, njoo kesho, labda uje na mbuzi, uje na taa ya chemli, au uje na kitu gani gani, njoo tufanye kitu fulani, tuongee na wazee, tuongee nao ili wakuruhusu uchimbe hapa. Na ukitii uone shida, unapata mzigo kweli. Kwa sababu gani? Umekubali kutii maelekezo ya wale miungu. Alafu bahati mbaya tumeambiwaje? Tusiabudu miungu wengine. Sasa unaamua sasa, je, nikaabudu miungu mingine nipate dhahabu au nibaki kwenye maskini? Kwa kanisani kama hakuna formula kutusaidia namna ya kuweza kupata dhahabu kwa njia ya kimungu wetu, tutakuwa makanisani tunapiga makelele kila siku, tunakuwa maskini, alafu sisi ni wakuu, wewe utakuwa mtu mkuu. Ni kweli unaweza ukawaza vizuri, think big, waza vizuri, unaweza ukawaza vizuri, lakini yule ambaye anajua kushirikiana na ardhi atakuwa anaenda kuliko unawaza vizuri. Na nikwambie duniani yule ambaye atakuwa na hela nyingi, hata kama akiongea kitu cha kupumbavu watu wanacheka na kupiga makofi. Kwa ndugu yangu, kuwaza vizuri ni jambo jema sana, lakini kama endapo hujajua namna ya kuweza hivi naeleweka kitu kumbe. Kwa kama sijajua kuna vitu ambavyo sijavijua vya kiroho, kama sijajua kuvicheza navyo vizuri, naweza nikashangaa nikawa naongea vizuri na you see that unavaa vizuri, unajidai diplomatic person, mtu ambaye umestarabika. Starabika, lakini kuna watu huko hata hajui mambo staarabu, ni machafu hata haeleweki, lakini angalia yanavyo control ardhi, yana control ardhi kila kitu. Yakilima mpunga, yani yamejaza magunia ya mpunga kwenye store zao, yamejaza. Wewe una Yesu lakini unashangaa, mbona mimi na Yesu lakini mbona hata kulima kijaribu hapa sipati? Na hata wazo la kulima huna. Kwa sababu gani? Watu wanajua kuwafukuzia watu mawazo, wanakufukuzia mawazo kabisa. Na bahati mbaya ndio watu makanisa sasa, hii haya mambo hayajafundishwa mara nyingi sana. Kwa hiyo makanisani watu tumebakia kama sehemu ya kutiana moyo. Unakwambia kitu, kumtia moyo mtu akubadilishi maisha. Mwambie mtu ukweli alafu aamue mwenyewe. Ndio maana washirikina, unashauri kwa mganga anachokifanya. Mganga yuko lazima anakuambia sikiliza wewe, fanye hivi fanye hivi, alafu wewe ukifanikiwa njoo lipa, njoo utaniletea mimi faida yangu ukifanikiwa. Sisi kanisani tunasema hivi, toa sadaka Mungu atakubariki. Wale anakuambia hivi, wewe sikiliza, hamna, wewe nenda kaanza kafanye kati, kafanye dawa kwanza kule. Ukipata hela ndio njoo hapa. Ana uhakika anachokupatia, anajua kwamba mzigo aliokupatia ukienda kule unaitika. Na ikiitika, mwanadamu akiitikiwa mambo yake lazima arudi kulipa fadhila. Anajua kabisa kama hiki nimepata fulani, anarudi. Sasa sisi tunahangaika kulazimishia watu kwanza leo, alafu wakienda kule wapate matokeo. Na sasa mbona nimetoa sadaka nyingi lakini mbona sina matokeo? Mwisho wa siku wanakuwa wanagundua kumbe kutoa sadaka ni kama kupoteza muda. Kwa kanisani watu wanabakia hawatoi sadaka, wanaona kanisa hamna majibu. Kwa kuwa hamna majibu, basi inakuwa ni sehemu kama kikundi cha kutiana moyo tu, angalau tukienda ili ukifa nipate Control lango la ardhi, ana nguvu. Bahati mbaya tumeambiwa sisi hapa duniani ni wapitaji. Mimi ni mpitaji katika dunia. Ukiimba kwa watu wanabubujika, wanajiona waroni. Napita, lakini unapitaje? Unapita ukiwa maskini. Na watu ambao hapa ndio kwao, sababu sisi tumeambiwa sisi hapa sio kwetu, right? Kwa watu ambao hapa ni kwao, hapa duniani kwao, hawatakuruhusu hata kidogo chukue kitu. They will never allow you. Hawatakuruhusu kwa sababu wanajua wakikuruhusu uchukue kitu. Imagine hapa katikati kungekuwa na mtu anafanya amechimba amepata kilo 5 za dhahabu. Hii kanisa tungekuwa tunajenga hapa juu bonge la mgorofa hapa. Sasa nikwambie kitu, Mungu aanze na mtu aliyeko nje, anaanza na yule yuko ndani hapa. Ataanza na wewe kwa jina la Yesu. Wewe unaweza ukashangaa muda upande mimi utasema unafikiri sasa kutoa kuweka matofali hapa tujenge kanisa. Tutajenga kwa sababu gani? Tumekupa formula ya kupata hela. Tumekupa formula kwa kwenye eneo lako la ushawishi. Sasa imagine sasa. Ikikosekana hiyo kanisani tunakuwa we think one day tumekosea, tunajiaminisha hivi ipo siku, hiyo siku haitakuja mpaka uiamue wewe. Bwana asifiwe sana. Watu wanaitwa kwenye lango la ardhi. Hapa sio. Wewe hapa nikuelezee hapa siri zilizoko hapa kidogo. Kwenye lango la ardhi peke yake hapo tunawaitia watu. Watu wanaitiwa hapo. Yaani unataka watu waje kuabudu hapo, watu unaowataka wewe kwenye picha ulionao. Ndugu yangu, huwezi kwenda ofisini ukamwambia jamani fulani. Ukienda kwa mkurugenzi wa manispaa hapo kwenda kumwambia jamani naomba uje kwa kanisa langu. Akija hapo sema nini? Kanisa hawezi kaa. Hapa. Uko unaanzia hapa. Kwa nataka kumuita mtu fulani, unamuitia hapa. Na waita waheshimiwa, na waita katika jina la Yesu. Fedha ya mji naita kwenye lango la ardhi kwa jina la Yesu. Yeyote atakayepanda juu ya ardhi, anayetembea juu ya ardhi, hakikanyaga ninamuita, kwa sababu ndio maana wachawi wanachukua mchanga wanakwenda kuloga. Jamani, nyinyi ndio mjifunze haya mambo. Haoni wewe. Yaani simple technology inaweza mtu anakwenda anachukua mchanga anakwenda kumfanyia mtu ushirikina na unampata kweli. Wana kwa wanajua kabisa kwamba kumbe inaweza ikamcontrol mtu kupitia ardhi. Na wewe sasa unataka uende kugawa peperushi kila mahali, watu wakiona picha yako, watu wanaweza kuona picha yako hivi kupuuza pale pale. So kabla sijaenda kule, mimi siendi kule, mimi nakaa chini bala katuza bazuza zitakapo na waitia hapa. Na naishikia kama kwenye ardhi, kama ni ardhi jamani, kama sio huko nje, kama ni ardhi, shikia ardhi ya kama uone. Kati naanza huduma mara kwanza, mtu mmoja akaja, nikawa nahubiri kama hivyo, akasikia msukumo, akasema pastor, nimesikia msukumo ndani yangu, Mungu ameniambia. Mungu amekwambia ndio, nataka nitoe sadaka ya kiwanja. Kiwanja, nataka kutoa sadaka, ndio ni kweli. Sema, are you serious? Nikamwambia toa. Kama muda kidogo akakaa kawaza, nikamuuliza mara ya pili, una uhakika unataka kutoa sadaka ya kiwanja? Akasema ndio. Nikamwambia ilete. Alipoleta ile sadaka, Mungu ananiambia hii sadaka leo uliopewa kiwanja sio cha kwako, na wewe kitoe sadaka. Na mimi nikachukua kama kilivyo, nikakitoa ni sadaka. Kwa sababu gani? Huwezi kumiliki lango la ardhi kama ndio hujajifunza kutoa sadaka. So na sadaka kubwa unazo ni la ardhi. Nikwambie kitu watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Mnataka muwe watu wa maana? Si mnataka mshike vitu vya mji hapa. Sehemu ya kwanza kudina ni hiyo kwenye ardhi. Hela ya mji iko kwenye ardhi. Sauti za kwenye mamlaka za mji ziko kwenye ardhi. Na nikwambie, kwa kuwa ardhi itangulia kabla yako ndio ilikuumba wewe. Huu mwili wako unaoona uliumba kwenye ardhi. Kwa hiyo ukipiga ardhi, magonjwa tumbo, mimba kuharibika, si nini nini nini, umepiga. Magonjwa 90% ya magonjwa mengi umeyapiga tayari hapo kwenye ardhi. Lango la ardhi. Stagnation, roho ya kukwama. Sasa roho ya kukwama. Sasa roho ya kukwama. Stagnation, tunakataa kukwama. Hiyo roho ya kukwama ndugu yangu iko wapi? Ardhi. Roho ya kucheleweshwa. Haya, tunapiga roho. Toka, roho ya kucheleweshwa toka. Haya, toka. Amefunguliwa tayari, roho imetoka ni kweli. Lakini unajua Adam akulaaniwa yeye. Anaambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ukitaka kuilima ardhi imekugomea. Sio wewe, wewe una shida, wewe una pepo ndani yako. Wewe ndani yako hamna pepo. Ndani yako unafikiri una pepo ndani yako? Hamna. Mimi namshukuru Mungu niko safi, niko salama. Ya uko salama ni kweli. Lakini kwambie kitu, jua mtu wa kwanza aliyelaaniwa hakulaaniwa yeye direct. Laana hakupigwa damu laana. Aliambiwaje? Ardhi imelaaniwa kwa sababu yako. Ukilima haitakuzalisha. Itakupatia miiba na michongoma na vitu machungu machungu ndio itazaliwa kwako. Ila ukitaka kuilima utalima kwa jasho. Kwa sababu imegoma, imefunga. Maana kama ardhi ililaaniwa kwa sababu ya Adam, Ile laana ilikuwa inapiga mambo ya kimwili yote, physical things. Taabika duniani. Roho yake iko salama. Sura na mfano wa Mungu. Mungu hawezi kumlaani Adam. Kwa sababu angemlaani Adam angelaani roho yake. Na roho ya Mungu hawezi kumlaani, hawezi kujilaani, Mungu hawezi kujilaani. Yaani Mungu kumlaani Adam wa rohoni. Na ndio maana Mungu aliweka redemption, aliweka system ya kuja kufanya ukombozi ili Adam wa kwanza yule arudi kwenye origin yake, arudi areturn kwenye camp kama hii. Kwa sababu gani? Yule wa kwanza Mungu ndo ana sura yake. Angemlaani yule wa kwanza ile rohoni kule, angemlaani roho ya Adam, angekuwa amejilaani mwenyewe. Na Mungu hawezi kujilaani mwenyewe. So akasema, oh, kwa hiyo kwa kuwa umeshazingua, basi angalau hili la mwilini ambalo linapita hili haina shida, hili ngoja tutabike. Bwana asifiwe sana. Sasa tunataka tu watu wakuu ndio yaani tunatafuta nani anataka kuwa mkuu kwenye mji? Nani anataka kuwa na sauti katika mji? Akamwambia watawale ndege wa angani, samaki wa baharini na kile kinachotambaa juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo kinachotambaa ni kitu gani hapo? Tumekataa, tumesema hivi, sio kuku na mbuzi na ng'ombe, sio hivyo. Hivyo tuna mamlaka na sasa tunataka kuchinja mbuzi, kwani inaweza kukatalia? Unaichukua unaichinja mara moja. Lakini nikwambie kitu, ardhi. Kuna vitu ardhi inakataa, na ikikataa huwezi kuimiliki hata kidogo. So mwenye utawala duniani, haleluya. Mwenye utawala na mamlaka duniani ambaye atafanikiwa baadaye kuja kuwa mtu mkuu ni yule ambaye ndani yake Roho Mtakatifu amemsaidia. Takueleza vizuri. Roho Mtakatifu amemsaidia kuwa na uwezo wa kutawala, kulikamata lango la ardhi ambalo kwa hilo sasa ndio linawafanya watu wengine kuonekana kwa nakuja hapa nikaambiwa, unaona nyumba ile, nyumba ile, yule pale anakaa anachimba madini, yule anakaa anachimba mgodi fulani fulani. Nimeonyeshwa, mtu mmoja amenionyesha akasema bana pale kuna mtu ana madini. Kwa hiyo huyo ukienda kwa ndani zaidi ukimuuliza ana siri ya kucontrol mashine, ana siri. Ana siri kabisa. Ila wewe huwezi kukwambia mpaka aje akuchuje uonekane kama kweli. Na ukionekana ndio haleluya haleluya mpendwa. Anasema apenda hawa hawezi kweli wewe baba. Kwa sababu hajazoea. Nginja nginja hajazoea. Napenda injili nyepesi. Bwana atakubariki. Amen. Umeona? Huo mtego huo. Kiambia magetikia amina ondoka basi amesuzika mioyo. Fika mtaani kuna shangaa, bwana pastor anatuambia bwana tubariki lakini mbona mzigo kai? Bwana asifiwe sana. Bwana akubariki. Hii yenyewe. Hii sasa hivi inatoa yenyewe. So haleluya. Kwa nini ukuu? Kwa sababu tunataka tuwe watu wenye ushawishi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sio kwa sababu ya binadamu, kwa sababu yetu, kwa sababu ya ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu unatafuta watu ambao wanaweza kujua. The Bible inasema hivi, vitu vyote vinasubiria kwa shauku kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Vitu manake vitu vyote, viumbe vyote, milima, mabonde, maji, sijui nini, vinasubiria wana wa Mungu wafunuliwe, wajue kwamba kumbe mamlaka tulionayo hizi sio kwa ajili ya kusema tu pepo toka. Haleluya. Now imagine sasa mamlaka hiyo umeshaibeba tayari. Dhidi, sio dhidi ya pepo tu, dhidi ya vitu vinavyokaa kwenye, sio unajua a good man of God, usije ukasema hivi mimi ni mchungaji na upako, upako upi? Upako wa kukemea pepo. Yeah, zikitoka, zikimaliza kutoka, pepo zikimaliza kutoka, ardhi inazindikwa, inawezekana bado imefungwa. Kaini, tunaomba mfano wa pili. Kaini anazingua, anamuua ndugu yake Abel. Angalia alivyolaaniwa. Mungu anamwambia Kaini, umelaaniwa katika ardhi iliyofunua kinywa umeze damu ya ndugu yako. Umelaaniwa katika ardhi. Kwamba laana hii Kaini sio ya kwako, hii laana ni ya kwako lakini haiji ndani yako, inakuja kwenye ardhi. Akaambiwa utakuwa mtoro mtu utakuwa na makao duniani. Namba 2 akaambiwaje? Ukilima ardhi haitakupatia matunda yake. Kaini amezingua. Mungu anasema hii laana umeisababisha kwa sababu damu imeenda kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi imezuiwa. Ukichimba madini inakataa. Na Mungu na Kaini hakuzinguana. Pale pale Mungu Kaini akasema hivi, sasa hii imekuwa kubwa sana. Mungu akamwekea Kaini alama, akasema haya nimekuwekea alama kwa kila atakaye kuona hatakuua. So Kaini na Mungu wakaendelea kupiga story kama kawaida. Ndio mpendo sasa unapiga story na Mungu kama kawaida. Unamsikiaga Mungu. Ukiomba Baba katika jina la Yesu, unasema Mungu nimesikia Mungu ameniambia. Ni kweli unamsikia Mungu, lakini je, that authority ya kuweza control the land unayo? Bwana asifiwe sana. Anachukua tu mtu, anainuka mtu anakuja anachukua unyayo wako mchanga, anaenda kwenye anachukua kikanga chako, anafunga fundo na kata, anasema kuanzia leo kama nilivyofunga hivi nimefunga maisha yake. Kama nilivyofunga nimefunga tumbo lake. Hapo maombi anaweza kapiga maombi masaa mingi sana. Lakini kama hujajua formula kuweza kufungua lango la ardhi, kama hujajua utashangaa, utakuwa na kuomba na umeokoka kabisa, lakini ukilima ardhi mpunga inakataa kutoka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naomba maji, naomba maji, maji, naomba maji. Please, maji.
We speak life. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, tamka uzima kwa mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Uzima, uzima, uzima katika maisha yako kuanzia leo. In Jesus mighty name. Jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Amen. Mamake ni nani? Mamake ni nani mtoto? Wewe ndio mamake? Tampatia haya maji. Mungu atamsaidia. Mfunike, funika, atakuwa anakunywa tu. Mungu atamsaidia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na maji. Ardhi imeumbwa. Imepewa utawala. Kingine tumesema kitu gani? Jua na mwezi. Shapewa utawala jua. Yaani jua shapewa utawala. Mwezi ushapewa utawala. Nyota shapewa utawala. Mtu akiwa maarufu tunasema nini? Ni star. Ayo jamani star bwana. Sio hivyo? Kwa nini? Star ni nyota ndugu yangu. Ziliumbwa. Umepata kunywa sasa hivi? Mpe kidogo anywe sasa hivi. Katika jina la Yesu. Now nyota ni star. Ndio zimebeba umaarufu. Niko naambia siku moja yani kanisani, kaambia umaarufu sio hela. Umaarufu ni umaarufu, hela ni hela. Hela ziko kwenye ardhi. Umaarufu uko kwenye anga. So naweza nikawa maarufu kwa sababu gani? Nimeshirikiana na anga. Ila kama ardhi haijanitikia. Ndio maana Mungu anasema ukatawale angani, ardhini na majini. Kwa sababu kila kimoja kina influence mambo yake. Kwa hiyo naweza nikatawala anga nikawa star, lakini huku mfukoni. Kule mjini kuna wasanii kibao. Tuna wasanii kule kibao ni maarufu. Na huku mnawatamani mkiwaona kwenye mitandao basi mnaona yeye mnaona mtu fulani ndio maarufu, yani ndio ana hela. Wewe town pale akili watu wana fake maisha. Sio kila unachokipost kwenye mtandao kina hela kweli. Hamna. Wengine mtu anachukua kitu anazima, anakuja anavaa, anapiga picha akiweka mtandaoni. Wewe huku mkoani basi unaona kama yule ndio mwenyewe. Wewe sikiliza. Hela ni hela, umaarufu ni umaarufu. Mtu maarufu anaweza akawa mfukoni hana kitu. Huku ndani huku kuna watu hawajulikani majina hata popote pale, lakini nenda kwenye mavumba yao wana mahela kibao. Maana watu wameweza kutawala anga, wametawala star, wamekuwa na majina makubwa. So ukuu unaoongelea sisi kwako wewe ni umebalance kwenye yote. Una mamlaka kwenye anga na kwenye ardhi. Ukitaka uwapige washirikina wa mji, wanyang'anye mamlaka. Usianze kuwatafuta mchawi nani, usitafute, wewe nenda tu. Yeyote aliyeshirikiana na jua kutawala nchi, ambaye ameshirikiana na mwezi kutawala nchi, huyo ndio napiga kafara yake, kwa sababu huwezi kumiliki kushika hivi vitu mpaka umefanya kafara. Huwezi kushika. Sikilizeni kwa makini watu wa Mungu. Huwezi kushika anga, huwezi kushika ardhi, huwezi kushika chochote kile kama endapo hujajifunza lugha inaitwa kafara. Kafara ni sadaka. Na sadaka kwa upande wa giza wanafanya, kwa upande wa nuru tunataka tufanye. Asa wale wame advance kidogo wamejua namna ya kuyafanya kwa haraka kuliko sisi. Huwezi, huwezi, huwezi. Mchungaji aliyekuambia hivi usiogope, usitoe sadaka, amekudanganya. Amekufanya uwe maskini. Lango la ardhi litakuitikia tu ukiweza kulimwagia damu. Na sisi tumwagi damu za watu, tunamwaga damu ya Yesu. Lakini nikwambie kitu kibaya zaidi, damu ya Yesu ya kutakasa dhambi sio sawa na damu ya Yesu ya kuchukulia hela. Damu ya Yesu ya hela, ndugu yangu, hauwezi kuitumia kama endapo hujafuata maelekezo ya damu ya Yesu. Waebrania sura 12 pale anazungumza, tumefika mlima Sayuni na kuna damu ya agano jipya inenayo nini? Inenayo mema kuliko damu ya Abel. Anasema na damu ya kunyunyiza inenayo mema. Damu ya kunyunyiza, damu ya kunywa. Damu ya kunywa inasamehe dhambi. Damu ya kunyunyiza mzee inakwenda kufanya kazi kama Abel. Inafanyia kazi wapi? Kwenye ardhi. Palipo na hela. Alipoambiwa ukilima itakupatia hela. Unaelewa mambo? Sasa naongea vitu vingi ila wewe ukamate yote. Alafu uone unachomokea wapi sasa? Hutoboi bila kutoa sadaka, hutoboi. Na kuna baadhi ya sadaka ambazo unatakiwa utoe, sio sadaka kupitia utii moyo. Tuko hapa jinsi tulivyo. Si unaona? Nimekuja huku, si ndio? Si mnanisikiliza hapo, mnasikia raha. Bwana asifiwe. Pastor anaongea vitu, anaongea mpaka mniongeza muda. Nikwambie kitu. Ukija nyuma ya pazia utagundua aina ya sadaka tulizozitoa ni nyingi mpaka kesho. Sisi tumeendesha gari kutoka huko Tukiongeza inawezekana imeondoka 700,000. Kuja na kurudi mafuta ya gari. Tumekuletea habari njema, unajua. Hiyo hela, hiyo nikwambia, hiyo hela sio pastor alinipa. Hiyo hela tumeingia mfukoni wenyewe, tuje tukuhubirie wewe habari njema. Tukimaliza tunarudi tulikotoka. Ila tukirudi tulikotoka kule Bwana asifiwe. Sikia wewe. Nikirudi kule nilikotoka, napeleka cheki. Nampelekea alinituma. Mzee, nimetumia 700,000 mimi kwenda kuhubiri kule Injili. Mafuta ya gari. Tukiongeza chakula hapo kimeza, mzee, namrudia alinituma. Alafu ananiambia hela yako achukulie sehemu fulani. Naenda kwenye hilo. Na hela yangu naichukulia iko ipi? Alafu naingia kwenye maombi sasa. Kaka kaka naita hiyo hela. Inanijia. Na ikiingia inanijia mara 100, kwa sababu kwenye formula ya kimungu ukipanda mbegu moja unapata mara 100. Kwa hiyo hapo mimi na mzee, mimi nipo kwenye injili lakini nipo kwenye biashara na Bwana. Uzuri ulijua ndio hilo. Yaani mimi hapa siwezi kupoteza muda. Niko hapa nakuhubiria injili wewe. Kwa hiyo ukipokea usipopokea mimi sijui. Nimeshakubaliana naye. Nimeshakubaliana, ndio maana nimekuja mwenyewe. Nimekuja kuhubiria injili mwenyewe. Nikimaliza kesho naondoka zangu mwenyewe. Ila nikimaliza hii kazi ndugu yangu, mimi narudi kwake aliyeniambia. Tunapiga hesabu kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu hakuna kupoteza muda. Tunapiga hesabu upya. Tutakubaliana na nikwambie yeye alivyo, anasema yeye ni mwaminifu. Yo wote wanaweza kuwa fake lakini yeye ni mwaminifu. Kwa hiyo nikirudi mezani na yeye tukipiga hesabu vizuri, mzigo unakuja. Nikiwa na mzigo mwingi, nikawa na mahela mengi, huku nje nasema, jamani mkuu sana. Angalia kule kutokea. Mtasema ni mkuu kwa sababu gani? Kuna hesabu nazipiga. Nakwambia kitu, nakwambia ukweli sasa, nakwambia ukweli. Unaweza ukashangaa nikaondoka hapa. Ukashangaa baada ya miezi hata mitatu ukasikia nina mashimo kule nachimba dhahabu. Sije tu kuhubiri injili. Natafuta kwenye Mungu sasa. Ni kweli tunaokoa nafsi, lakini huku kuna hela ya madini. Na mimi Mungu ameshanifundisha mambo ya mahali haya. Nafanyaje hapa sasa? Kwa ninaondoka hapa unashangaa siku ya siku jamaa, yule mchungaji siku hizi. Mchungaji ana hela yule, zimetokea wapi? Formula. Umeona formula zilivyo? Na mwishoni mwa haya yote ndio unasikia mtu amekuwa mkuu. So ukuu sio tu kuwaza. Jamani, ukuu sio tu kuvaa. Ukuu sio kusoma tu. Ukuu ni namna ambavyo unaweza kuengage ulimwengu wa roho kwenye maisha ya kila siku yanayoendelea. Ili haya maisha ukiya control vizuri, wewe kwenye uso wa nchi tunasema wewe ni mkuu katika uso wa nchi. Hear this, the Bible says Isaka akachimba kisima ambapo baba yake akafukua visima ambapo baba yake alikuwa amevichimba zamani. Wakafukia, akachimba tena wakafukia, akachimba, baadaye akachimba cha mwisho akafanikiwa sana. And the Bible says mtu yule akawa mkuu tena mkuu sana. Isaka akawa mkuu na mkuu sana. Wafilisti wakamwogopa. Wanamwogopaje Isaka? Kwa sababu amepanda kipimo kimoja akavuna vipimo 100. Ability yake kuweza kupata mavuno sehemu nyingine ambako watu wanapata mavuno pale ikamfanya yeye awe tofauti na watu na wanadamu wengine. Na ule ukuu wake sasa ndio ukafanya Mfilisti mfalme aende kushirikiana naye kuingia kwa makubaliano kwamba bana, tunaomba basi mimi na wewe tusiwe na ugomvi wote, kwa sababu ninavyokuangalia wewe ni mkuu sana. Hakuna ukuu kwenye story. Hamna, nawaambia ukweli nyinyi, hamna. Hamna. Tumekubaliana hapa tuviangalie visivyoonekana. Sasa visivyoonekana ni kitu gani? Ni kama upumbavu, ni kama ujinga kuja hapa nikazoa mchanga alafu nikaanza kuomba na mchanga. Unajua no? Ni kama upumbavu, haiwezekani. Haiwezekani. Yaani kwa namna ya kazi unasema, jamaa wachungaji wasikilize hawa ndio mambo. Lakini kwa kitu haya yasiyoonekana wakati unaona ni mchanga, mimi naona watu. Kwa sababu watu ni mavumbi na mavumbini watarudi. So kabla hawajarudi mavumbini nataka niwawahi. Sirudi kabla hujaja kwenye kusali. Andiko limewambia nyinyi ni mavumbi na mavumbini mtarudi. Sasa kabla hawajarudi mavumbini, Wasukuma wote kabla hawajarudi mavumbini nawataka hapa kwanza mje mseme Yesu ni Bwana. Na nimegundua miungu yenu imekaa wapi? Imekaa kwenye ardhi. Imekaa kwenye ardhi. Ndio maana mnaichinja chinja kila siku. So nakwenda kwenye miungu kule kule kwa sababu naijia nikiwa na Mungu wa miungu. Mungu wa miungu, huyu Mungu wetu ni Mungu wa miungu. So naijia miungu ya Kisukuma nikiwa na Mungu wa miungu. Kwenye lango la ardhi. Na ikamata na kama na idhoofisha miungu ya kwenye ardhi, alafu nawaita watu wake. Njoo, njoo kwa Yesu. Shangaa hapo na kanisa linajaa lenyewe. Hata hela. Haleluya. Hadi hela unaziitia kwenye ardhi. Usikomee kuambia toa sadaka. Wewe unaposikia tunasema hivi tumefanya kongamano, kongamano moja, Watu si milioni 10 na kitu, tumetumia gharama milioni 10 na kitu. Kiroho ni hela ndogo. Kwa sababu gani? Hela haipo kwa watu mfukoni, hela ipo kwenye unaita huko ndani huko. Unaita, naita milioni 10, milioni 100, naziita milioni 300, naziita kwa jina la Yesu. Ukiziitia huku, mtu aliye nazo atakuja kama mshirika, anakaa. Kwa nini? Hujamuita yeye, umeziita hela. Na hela ya mtu inapokwenda ndipo naye anaenda. Biashara yako sasa pale kwenye biashara wewe ndio sokoni pale. Wenzio wanachinja kuku, unashangaa kila siku wanachinja kuku njiwa wanaweka damu kwenye masoko. Wewe sasa hujajifunza tunakuelekeza hapa sasa. Wewe hujajifunza haya mambo. Kwa unasubiria kukaa hapo, unasubiria labda Mungu ataniona. Mungu nione na mimi. No, hakuoni. Anasema utawala wa hela kusaidia kwenye ardhi. Tawala ardhi, tawala hela. Utawala wa kuwa star. Uko kwenye nyota. Tawala nyota, kuwa star. Hujaweza kutawala na hiyo kitu inafanya kazi kote kote. Watu wa giza wakijua namna ya kuishi nazo wanakuachia. Are you getting this? Mnaelewa watu wa Mungu, eh? So kongamano kama hili, Return Camp, we are going back to our origin. Kwa nini tunarudi kwenye asili yetu ya mwanzo? Tunarudi kwenye asili yetu ya mwanzo ya Adam aliambiwa kutawala. Alafu tunajiuliza, je, yule ambaye aliambiwa kutawala anatakiwa afanye kitu gani kwenye maisha ya leo sasa ili aweze kutawala vizuri? Tunarudi kule. Tunarudi kule. Baada ya hii kongamano, mimi namwamini Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baada ya hii kongamano, some of you mtakuwa na mamlaka ambayo unashangaa. Ulikuwa huwezi kufanya kitu fulani, lakini sasa hivi una uwezo kwa jina la Yesu. Baada ya kongamano hili. Capacity. Tusiangalie vinavyoonekana. Kwa hiyo nikimwona mtu tajiri ana mbwembwe nyingi, mimi sihangaiki naye, sihangaiki naye. Najiuliza, ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja, ndio, okay, ngoja nikupe mfano huu. Kuna mwanasiasa mmoja, alikuwa mwanasiasa mkubwa mkubwa fulani. Watu wakafanya maombi. Alikuwa anaonekana kama anataka kuchukua jimbo fulani. Watu wakafanya maombi, huyu hatumtaki. Walokole hao na Kristo kabisa, hatumtaki huyu. Yeye tunajua nguvu zake za kumiliki, za kuwa kiongozi anazipata wapi? Kule alikozaliwa. Watu wakaomba wakasema kwao ni wapi? Sikutaji mkoa. Kwa tuashumu labda tuashumu kwao ni wapi? Labda Singida. Tuchukue mfano, right? Sawa. Tukihangaika naye hapa mjini hatumuwezi. Jamani, fulani na fulani nyinyi tumewachagua kama kamati. Tokeni hapa nendeni kule Singida. Mkifika pelelezeni kwao ni wapi. Watu wakatoka wakaenda, wakafika Singida, wakapeleleza, wakaambia kwao bwana ni mtaa fulani, kijiji fulani, mtaa fulani. Watu wakaenda wakafika pale. Wakagundua kwao pale, wakaambiwa jamani, fulani, yule jamaa kiongozi kwao ni pale pale. Kwenye boma lao ni pale, ndio kuna makaburi ya babu zake yako pale. Watu wameshajaa Roho Mtakatifu hapo. Wakasubiria, ikafika jioni kama kaigiza kama aka ama anayewaona. Watu wakatembea kwa miguu pale. Wakatembelea eneo la kwao kwenye asili ya mtu. Wakafika pale, akasema kwa jina la Yesu, miungu ambayo mnampatia nguvu fulani anaonekana kuwa na kiburi mjini, kumbe nyinyi mnampa nguvu. Tumewajia kwa jina la Bwana wa majeshi. Mungu wetu ana nguvu kuliko miungu nyinyi. Sisi tunaamini Mungu ana nguvu kuliko miungu mingine, right? Sasa angalia sasa. Watu wanampeleka Mungu wao kwenye ardhi ya makaburi ya mtu fulani. Wakasema kuanzia leo tunawatisha katika jina la nani? Tunawatisha kwa jina la Yesu. Chochote ambacho mlikuwa mnampatia aonekane kuwa na kiburi kule mtaani na ametisha mdi, kumbe anajidai nyinyi. Tunawatisha kuanzia leo. Sauti yote mlikuwa mnampatia tunaikausha. Kila ushawishi mlikuwa mnampatia mjini tunaukausha. Na kama aliwapatia sadaka yoyote ile tunaiondolea wakfu hiyo sadaka. Nasikia ng'ombe? Tunaiondolea wakfu. Na sisi kama watumishi wa Mungu, sisi kama watu wenye tunaotumikia ufalme wenye nguvu kuliko ufalme wenu, tunaiondoa sadaka wakfu waliowapatia. Kama alikuja hapa akawachinjia ng'ombe au akawachinjia mbuzi, sisi tunaiondoa hiyo sadaka wakfu. Tunamtenga yeye na sadaka yake, tunamtenga yeye na nyinyi. Na kuanzia leo tumemng'oa katika kiti cha ushawishi alichokuwa amekalia, kiti cha uongozi ambacho amekalia, tunamng'oa pale, na nyinyi hamtamsaidia kamwe kwa jina la Yesu. Watu wakaomba pale masaa matatu. Wakamaliza, asubuhi imefika, wakarudi mjini wametulia. Umeona mzigo? Wakampatia jamaa miezi tu. Wameomba masaa matatu pale. Tunampa miezi mitatu huyu. Kwa huku nje mtaani ni mkoa mwingine hapo. Ana mbwembwe, anafukuta, anafanya nini? Lakini watu wanajua, watu wataalamu. Mtumishi wa Mungu, mbona unaweka Biblia? Unataka kuondoka? Unataka kuondoka? Say, bwana, tusende muda mbali sana. Mbili. Tufupishe kidogo. Watu waende nyumbani bwana. Sasa ni Niangalie kwanza saa ngapi hapa? Saa 2 wewe siku inakaribia. Oh. Now, do you see now? Bwana asifiwe sana. Sasa hivi bado nusu saa tu tumemaliza. Labda kama nyumbani kanisani. Bwana asifiwe sana. Haya ndio ujana wenyewe. Unajua ujana wenyewe. Mtu wa Mungu, baada ya miezi mitatu likatokea la kutokea. Sasa nikikutajia mambo mengi zaidi utagundua. Vikavuma vitu, vikavuma vya kuvuma. Mara kidogo yule mtu kwenye ile nafasi akaondoka. Akaondolewa. Alafu watu wakakaa na kupongezana. Wakasema asante Yesu, umemuondoa. Je, ni kudra za Mwenyezi Mungu tunasubiria Mungu atatenda? No, tunatenda sisi. Tunajua huyu jamaa nguvu yake iko kule kwenye ardhi ya kwao. Tunamfuatia kule kule kwenda kusema naye. Tukimaliza kung'oa kule, huku mjini anabakia kama kopo. Anajidai kama yuko ana nguvu lakini hana nguvu. Maandiko yanasema hivi, Sauli alikuwa ni mfalme. One time amezingua, Mungu akamnyang'anya Sauli ufalme akampatia Daudi. Unajua ilichukua miaka mingapi? Miaka 14 Sauli akiwa hana ufalme, japokuwa amekaa kwenye kiti cha kifalme. Mungu wetu ndio Mungu pekee ambaye anaweza akamfukuza mtu, akamfukuzisha mtu kazi, alafu akamwacha kwenye ofisi. Anaweza Mungu akakuondolea cheo kabisa, alafu akakuacha uendelee kuwa unakwenda ofisini kila siku. Mungu wetu. Sasa mtu anaondolewa vipi kwenye nafasi yake? Anafukuzwa vipi kwenye nafasi hiyo? Anafukuzwa kwa vitu ambavyo havionekani kwa macho. Vile ambavyo vimeunganika na yeye. Vile ambavyo vimeunganika na yeye. Ukifanikiwa kwenda kumtengea pale, huku nje hata kama ana sauti kiasi gani, umempiga. Likewise, wewe na mimi sasa, ili tuonekane kuwa ni wakuu katika mji wa Kahama, lazima tujifunze iwe ni kujiungamanisha na hizo vitu vinavyo control, alafu tukiwa tumevitisha. Maandiko yanasema hivi, Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati, usije ukainua macho yako ukaangalia angani juu mbinguni, ukaziona, Biblia inasema, ukaangalia ukaziona the heavenly host. Heavenly host, watu wa Mungu, ni jua, mwezi na nyota. Usije ukainua macho yako ukaangalia mbinguni ukaviona hivyo ukashawishiwa kuvisujudia, bali utamsujudia Bwana Mungu wako peke yake. Imeandika Biblia hivyo kwa sababu inajua kuna namna ukiangalia mbinguni ukaliona jua linavyong'aa, linavyoangaza, unaweza ukalisujudia, na ukisujudia lina nguvu yake linaweza likakupatia. Kuna makabila huko Wahadzabe sio nani walikuwa na jua siku moja, wakasema sisi Mungu wetu ni jua. Watu kuna miungu yao ni jua na ni mwezi, wanaabudu. Kwa sababu gani wanaabudu? Huwezi kukiabudu kitu kaendelea kuifanya kuwa Mungu wako kama hakuna nguvu kinachokupatia. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu anakwenda kuabudu miti, ujue huo mti kuna namna una kitu unatoa. Ndio maana dawa ya kutibu tumbo sio dawa ya kutibu kichwa. Ulipokuwa unaumwa zamani, baba yako alikuwa anakuambia, mama yako alikuwa anakuambia, kwa ugonjwa huu ukachukue mti fulani, kwa ule mti ndani yake una nguvu ya kuweza kumfanya mtu apone kwenye hilo eneo. So kama mtu akienda kuabudu huo mti, maana yake by nature, kwa nature tu ya kawaida, una nguvu ya kumsaidia mtu aweze kupona. And bahati mbaya Mungu wako amekwambia usije ukaviangalia hivyo vyote ukaenda kuvisujudia, usiviabudu. Bali ukamwabudu Mungu wako asiyeonekana kwa macho, umwabudu yeye. Usije ukaambiwa ili ardhi uweze kupata mali zake labda uchinjie mbuzi. Usije ukashawishiwa ukakubali. Kwa sababu ukikubali tu vile umeabudiwa, umekubali kusujudia ardhi au kusujudia miungu ya kwenye ardhi ikutendee mema. Mungu amekataa. Nitakuwaje mkuu katika uso wa nchi kama endapo nyota ziking'aa zinang'aa kwa watu wengine, kama endapo jua likiangaza linaangaza kwa watu wengine, kama endapo mwezi ukiandama sasa hivi watu wengine wanasherehekea. Takuwaje mtu mkuu kama endapo ardhi yenyewe tu inanipiga kila siku, inanipiga? Natamani kuijengea kitu kizuri lakini inakataa. Inakataa. Takuwaje mtu mkuu? Na nikwambie kitu kibaya zaidi, huu mwezi mnaouona una control hadi hekima ya watu. Kuna hekima zinatokana na mwezi kwa ndani. Akili inatokana na mwezi. Takuwaje mtu mkuu? Pastor ametuandalia kongamano siku 3 za return camp. Umetengenezwa kwa ajili ya ukuu. Takuwaje mtu mkuu kwenye dunia hii? Ni kweli nimesoma, lakini je, watu wamesoma na wana vyeo kule kwenye maofisi, lakini wanaroga kuliko maelezo. Haya urogi wewe. Haya ndio mambo ya kutusaidia sasa.
Mimi sijui kama mtu anaelewa hapa mambo haya. From this conference, hivi unajua kwenye makongamano kama haya tu, hapa hapa tu, ndio maana mimi nakutia moyo tu. Hivi hivi unaweza ukashangaa, yani hapa kwa maelekezo tu ya kimungu wewe unaishika hela ya mji mkononi hivi. Inaweza isitokee mara moja baba, lakini nikwambie kitu, if you keep on doing these things, ukiendelea kufanya mambo haya, automatic umeushika moyo wa mji. Haleluya. Bwana asifiwe tena. Dada hapo unanielewa? Dada aliyevaa pete ya ndoa. Vizuri. Naona kama mawazo yako unaondoka. Au kachumbiwa juzi, kwa hiyo jamani. Unaweza karibu ndoa na watu hapa. Anabidi umruhusu aende. Unashangaa aliyemchumbia anasema marufuku kuchelewa kufika nyumbani. Mungu akubariki. Naweza kuondoka jamani. Jamani, mtu anataka kuondoka, achie uhuru, sio kusema pastor amekuja ametukaa hapa, ukae. Bwana asifiwe sana. Ila namalizia tu. So ukuu ni kwa ajili ya kila mtu. Yeye anaweza kuwa mkuu, si ndio? Yeyote. Yeyote. Nitakwambia siri moja tumalizie hapa sasa. Ni kesho tuende ndani kidogo kwenye hilo, tunamalizia. Jamani, kesho naamini na session moja, si ndio? Pastor weka moja tu. Yaani chukua mbili zote zingize kwenye moja tumalize huko. Bwana asifiwe sana. Katikati ya yote, Mwanzo sura ya kwanza. Rudi Mwanzo sura ya kwanza. Mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Alafu anasemaje? Anasemaje baada ya hapo? Acha kabla Mungu hajasema. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Tena Mungu akafanyaje? Akasema. Akaumba vitu vyote, mwishoni akasema tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, haleluya, kwa lugha nyepesi, vitu vyote vilivyoumbwa baada ya pale Mungu alikuwa anasema, vyote vilikuja baada ya Roho wa Mungu kuwepo. So Roho wa Mungu ametangulia, vingine vikafuatia. Sawa? Sawa? Kwa Roho wa Mungu alianza, maji yakaja, ardhi ikaja, mimea ikaja, wanyama wakaja, mtu akaja. Wewe na mimi tumeokoka sasa. Mtu wewe ukitaka utawale vile vitu ambavyo vimepewa nguvu ya kutawala, nenda kamfuate yule aliyetangulia kabla ya vile vitu. Na aliyetangulia kabla ya vile vitu ni nani? Roho Mtakatifu. So I have to turn back kwa yeye aliyeniumba. Na nina bypass, yani hivi. Roho wa Mungu ameumbwa kwanza, right? Tuashumu hivyo kwanza. Au amekuwepo kwanza. Kulingana na Mwanzo sura ya kwanza. Nikwambia hiyo Mwanzo sura ya kwanza hela. Kama Roho wa Mungu alitangulia, maji yakafuata, mimea ikafuata, ardhi ikafuata, sijui nini ikafuata, kila kitu ikafuata, wewe ukaja mwishoni. Na protocol ya kiroho inasema hivi, chochote ambacho kimekutangulia kinakutawala. Sasa ili visinitawale hivi vitu hapa katikati, mimi naviruka na viacha. Ninamfuata yule ambaye alikuwepo kwanza, alafu nashirikiana naye. Natafuta urafiki na yeye. Natafuta mahusiano na yeye vizuri. Nikiwa naye vizuri huyu, kwa kuwa alitangulia, nitaanza kuvitawala hivi, sio kwa sababu ya nguvu zangu, bali kwa sababu yake yeye alitangulia. Si nimeongea siri za maisha hapa. So huyu alitangulia, nikikaa naye vizuri, huyu ana mfumo wote. Nikishirikiana naye vizuri huyu, maji yakiinuka kinyume na mimi, tayari wewe. Alafu yakitaka kuinuka na nakimbilia hapa. Yamenitisha bwana. You see now? Ikitokea hapa mtu akachukua miti shamba, kwa sababu sikiza, kwa nini mganga anachukua miti shamba anachanganya changanya afa anakupiga kwa uchawi? Kwa sababu miti ina nguvu. So ikitokea mtu akapiga akachukua miti shamba, akataka anipige, akinikuta nikiwa mwenyewe amenimaliza. Lakini akinikuta nimekuwa mjanja, nimerudi kwa yule aliyetangulia kabla ya miti yote, alafu nimemkumbatia, simwachi. Akituma makombora Nakuta nina ngao. Nimereturn to the Holy Spirit. Now the Bible says, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika walitangulia. Huyu nikikaa naye vizuri, ushirika na yeye huyu. Nachukua mfano, haleluya. Nikikaa naye vizuri, Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo naye ana masharti yake. Mojawapo ya masharti yake ni yapi? Anasema mimi ni mtakatifu, iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. So nikikaa naye vizuri, nikakubaliana naye, nikashirikiana naye, maelekezo yake nikayakubali, maelekezo yangu tukakubaliana vizuri, ushirika na yeye, nikikaa naye vizuri, maana yake vyote vinavyofuatilia hapa amini gusi nende actually vinavyofuatia vyote nakuwa na mamlaka dhidi yake. Kwa hiyo nikiliambia the Bible says Yoshua akasema jua simama huku na mwezi simama huku. Aliposema vile ikawa vile vile, vikasimama. Kwa sababu gani? Somewhere somehow maybe wakati huo walikuwa wamevuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikishirikiana na Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu, I have ability to control kila kitu kwenye maisha yangu. That act, ile tendo la kutoka huko nilipokuwa nikasema nirudi kwa yule ambaye nilitangulia, hilo tendo linaitwa return camp. Haujaelewa mpaka hapo ndugu yangu? Ile tukio la kutoka kwa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 ukahama ukasema narudi kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, maana yake umeritani kwake yeye. So ukiritani kwake yeye, kinachotokea automatic anakupatia sauti ya kusema. Mungu akasema ardhi na itoe. Mungu akasema madini yapatikane. Mungu akasema ardhi njoo, ardhi dhahabu niitikie. Mungu akasema kuanzia leo wanyama watokezee hapa. Yote akasema ardhi itoe mifugo, ardhi itoe mimea, maji, kilimo kipo kwenye ardhi, ufugaji upo kwenye ardhi, huku mnafuga mang'ombe kibao yapo kwenye ardhi. Angalia watu wanafuga mang'ombe wengi, wachawi tu. Kwa nini? Wamejua. Na kwa kuwa wewe hujajifunza, haleluya, Roho Mtakatifu aliyekuja kumrudia yeye, wewe umemrudia Roho Mtakatifu ambaye anakusudia kwenda kwa lugha peke yake. Kwa haraka haraka ukisikia umeokoka mtu akiambiwa kwenda kuokoka, yaani haraka haraka unawaza kwenda kwa lugha. Ukimaliza hapo umerudi nyumbani umepumzika. No. Bwana asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Eh, Bwana, unisaidie kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Unisaidie kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa mshirika. Nakataa kuwa mtu aliyeokoka alafu nikawa mzembe. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ndani yangu, fanya kazi na mimi kwa jina la Yesu. Wangapi wameelewa kidogo mpaka hapo? Nimeenda taratibu bila kuwa na mbwembwe nyingi ili uelewe sasa. Now the Bible says, jua halitakupiga wakati wa mchana wala mwezi wakati wa usiku. Kwa nini? Japokuwa mwezi umepewa kutawala usiku na jua limepewa kutawala mchana, lakini mimi hatanipiga. Nisipokuwa na Roho Mtakatifu, likiambiwa linipige litanipiga kwa sababu linatawala mchana. Mwezi ukiambiwa unipige utanipiga kwa sababu umeambiwa utawala usiku. Ila kwa kuwa mimi nimereturning to my creator. Mwezi ukitaka kuinuka unamkuta mbabe zaidi yake. Kwa sababu Roho Mtakatifu na mwezi hauna ubabe kwa Roho Mtakatifu. Kanisa nanielewa? Kwa mtu akienda kufanya uchawi kwenye mwezi ili mambo mabaya yanipate. Hivi nyinyi sijui kama mnaona uchawi ni science, ni elimu kabisa. Na nikwambia uchawi mkubwa kwa wapi? Upo kwenye maneno. Na watu hawawezi kukuja au kufuati wewe, wanaangalia vitu ambavyo vinaunganika na wewe. So mtu akienda kushirikiana na jua ili mambo mabaya yanipate, akienda kushirikiana na mwezi mambo mabaya yanipate, akienda kwenye ardhi mambo mabaya yanipate, ili nisiwe mtu mkuu. Akienda kunizika, watu wanachukua picha za watu na kwenda kuzika kwenye makaburi. Akinizika mabaya hayatanipata mimi. Kwa sababu gani? Kwa kuwa amekubali, amekaza kunipenda. Zaburi 91 imesema wazi, aketie mahali pa siri pake Mwenyezi, aliyeketi, aliyeshirikiana, aliye abide kwenye uwepo wa Mungu. Abiding ni kama vile staying there and kukamng'ang'ania. Yule aliyeketi mahali pa siri pa Mwenyezi, yule aliyeketi pale, Biblia inasema hivi, huyo sasa atakaa chini ya uvuli wa Mwenyezi, na kutokea hapo nitasema ndio Bwana Mungu, nitasema Bwana ndiye nguvu yangu, ndiye mlinzi wangu. Na kutokea hapo anaendelea chini, anasema hivi, mabaya hayatakupata wewe. Kwa sababu gani? Na wala tauni haitakaribia nyumba yako.
Kwa kuwa nimekubali kukaa na yeye, nimeshirikiana naye vizuri. So mengine yote yakitumwa kinyume na mimi haiwezi kunipata. Na mwishoni mwa kila kitu wewe unakuwa ni mtu mkuu. Uchawi wa mji unapigia hapo. Uganga wa mji unapigia hapo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So amshiki kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu na kwenda mbinguni, yeye anakwenda mbinguni, lakini kwa kuwa alitawala, kwa kuwa ndiye alikuwa chanzo cha mambo yote kutokezea, kwa kutumia yeye Roho Mtakatifu, na nairudia ardhi, naiambia vitu, naenda kwenye anga naliambia kitu, na kwenda kwenye nyota naziambia, na ng'oa mtu mwenye ushawishi katika mji ambaye kwa kung'aa kwake anawavuta watu wengi kwenda kuzimu. Maana kuna mtu katika mji anashangaa ni maarufu, lakini umaarufu wake anawachukua vijana wengi kwenda katika ushirikina. Ngoja nikwambie kitu kibaya zaidi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unafikiri ni vijana wangapi wameingia wanakwenda kwenye njia za kuzimu kwa sababu tu kuna msanii mmoja ni maarufu sana? Unafikiri wangapi? Kama hii akija hapa Diamond Platnumz akija leo kufanya tamasha lake, do you think watu wangapi watakwenda kwenye hiyo night club? Wanajaa watu. Kwa mtu mmoja kuwa star, kwa mtu mmoja kuwa star peke yake anaweza kuwasomba wengi kwenda kuzimu. Wewe mmoja tu peke yake. Na wewe na mimi tunasubiria Bwana yeye atendee. Kwa nini usiwe star wewe? Ili kwa kupitia wewe peke yako watu wengi wamjue Kristo. Ndio ukuu wenyewe huo. Lakini bahati mbaya ukuu star, kuwa star, Mungu amesha nao mikono, amesema mtu aweze kung'aa sana, awe star. Nyota zimewekwa pia mamlaka hiyo. Watu wanashika majira, wanashika majira kwenye mwezi, wanashika majira kwenye nyota. Sasa hivi wamefunga, wanafungua sasa hivi. Subiri baada ya kufungua uone. Wanafanya madhambi ya kila aina, wanafanya ufusi wa kila, lakini ndio mjini wanakuwa na majina makubwa sana. Angalia wanakuwa tunavutia mwezi. Misikiti mizuri yote wanajenga wao. Jamani, misikiti wanajenga watu, mtu mmoja anatoka anasema najenga msikiti peke yake. Angalia si kanisa. Haleluya. Niwaseme kidogo eh? Niwaseme kununua matofali tu kujenga ukuta hapa. Tunatiana mwenyewe mpaka mchungaji ajitafute, jitafute, jitafute. Tutatoka sisi kutoka nchi ya mbali tutakuja hapa tuseme haya matofali shilingi ngapi? Milioni 2. Nitajenga matofali yote hapa. Nikiweka na mimi nimewaambia vijana wangu, mimi naondoka, nikiondoka utashangaa hapa imekuja matofali yamejaa. Mtayajengea, mtajua wenyewe. Haya, subiri aje uone. Nikiweka tu hivyo baada ya miaka kidogo, baada ya miezi kadhaa utashangaa yule pastor siku hizi ndio siku hizi ana migodi hapa mjini kwa sababu gani? I'm not waiting for some mtu kuniambia, nimejua kanuni za kufanya. Nimejua kanuni za kufanya. Haleluya. Na nikwambie kitu kibaya zaidi, ikitokea nimekuwekea tofali hapa, kila ukiomba hapa, kila ukiomba, hata kama kuja hapa, Baba nibariki niwe salama. Ukiomba hivi tunagawana pasu pasu. Nimechukua mzigo nikiwa zangu huko mbali. Kwa nini? Kwa sababu umeombea mahali ambapo nimekujengea. Haya, subiria sasa mzungu atoke kule missionary aje kujengea kanisa. Badala ya kujenga, una hela ya kwanza tofali moja shilingi ngapi? 1000. Haya, chips mayai umekula mara ngapi wewe? Umekosa matofali 10 wewe. Matofali 10 shilingi 10,000 tu kwa mwezi mzima. Lakini ndio kwa sababu gani? Stretching, kujilazimishia kwamba kuna kitu nakitafuta. Kujilazimisha ndio maana inaitwa sadaka. Sadaka ni kafara. Kafara ni kitu ambacho unakitoa lakini moyo wako unasema ya, yaani sipendi, lakini unaamua kutoa hivyo hivyo. Ndio kafara. Sasa kule unajua wanachinja mbuzi, mtu anachinja. Inapotoka damu inaporuka ile ndio mtu moyo wake unasema ya. Shida uje ushindane na mimi uone sasa. Mimi nimetoa kafara mke wangu, nafikiri mwanzo lazima madini yanitikie. Unaona hiyo akili? Ile akili automatic inafanya mtu kuwa mkuu tu. Akija kwenye kuchimba madini, akifika pale akili yake imeshachanganyika. Yaani ukifika pale na mwenzako, wewe toka hapa, wewe toka hapa. Unajua mimi nifanya kitu gani mpaka nimekuja kwako? Unajua nifanya kitu gani wewe? Unajua mimi nimetoa sadaka kiasi gani? Mtu katoa mtoto wake, ameua mtoto wake wa kwanza. Ila madini yamutikie. Alafu unakwenda pale wewe unataka tu haleluya Yesu ni Bwana. Haitiki. Anakuwa kama wanakuwa wameshachanganyikiwa hao. Tena bahati mbaya ukianza kunena kwa lugha, baba, ama wewe toka hapa. Unajua mimi nifanya kitu gani? Mimi nimeoa mwanangu wa kwanza, hii ni mzigo nitikie. Usipokuwa makini na kuua na wewe, na ingawa umesema Yesu ni Bwana. Na usipokuwa makini unakufa kweli. Jamani, umeelewa haya mambo? Returning back to Jesus Christ. Pamoja na kila kitu ambacho kitahubiriwa hapa. Kila kitu ambacho kitahubiriwa, return camp yako. Make sure you turn back to him. Hakikisha umerudi kwake yeye, maana yeye ndo ana mzigo mzima. Kwa bidii yako, kwa kujitahidi kwako namna unavyoweza, kwa maombi yako, kunyenyekea kwako, kujidhabihu, chochote ambacho unafikiri unaweza kukifanya, make sure mwishoni mwa kila kitu rudi kwake yeye. Isaya 11, tuendelea kutoka hapo kesho kesho. Anasema hivi, kutatoka chipukizi katika shina la Yese, na Roho wa Bwana atakuwa juu yake, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya nguvu na roho ya kumcha Bwana. Maana najua akikupatia roho ya maarifa na hekima na ufahamu kila kitu, alafu bila roho ya kumcha Bwana unaweza kumess up. Kwa nini nakwambia vile? Asubuhi tumeanza kusema hivi, Viangalie visivyoonekana. Visivyoonekana moja wapo ni hekima. Hekima inapatikana kwa roho ya hekima, sio kwa darasani. Hekima, ufahamu haupatikani kwa unaweza kuhubiri ukajaza notes kwenye darasa lako, lakini kama roho ya ufahamu haijaanza kukuvuvia ndani yako, unajaza notes na bado huna kitu. So returning back to him, kuna zaidi ya kile tu ya kunena kwa lugha. Kuna hekima itazaliwa, kuna maarifa yatazaliwa, kuna ufahamu utazaliwa, kuna nguvu ndani yako, utaanza kuona kuna uwezo. Na dalili ya kwamba nimeanza kupata nguvu za Roho Mtakatifu ni siku gani? Uoga unaondoka. Kuogopa ogopa vitu visivyokuwa vya maana unaondoka kabisa. Kwa hiyo ukiambia kwamba unaweza kuchimba madini hapa hivi, hata uogopi. Lakini changamoto unaogopa hii, wewe unaogopa. Ukiambia miliki biashara, miliki mgodi basi hapa, unaogopa hii mambo ya mama makafara mimi sipendi. Kwani hujapendi mambo ya kafara? Ndio yenyewe haya sasa. Sema hujafundishwa kafara gani ya kutoa tu.
Yes.
Haleluya. Si ukafanikiwe sasa. Roho Mtakatifu ukikaa naye akupatie hekima, akupatie akili, akufungue macho uweze kuona zaidi. Na hii camp na kuombea kwa jina la Yesu. Hii ndio maombi yangu tu. Kwa kama kuna zawadi ambayo kuambukiza, ndio hii inakuambukiza sasa. Unaanza kuiona, uione kwa tofauti kabisa. Mtu wa Mungu, anza kuiona mambo design hiyo uone sasa. Yaani utaona kabisa, kumbe ana mbwembwe nyingi, mtu anaonekana maarufu hivi na hivi. Kimoyo mwanzo hamna kitu, nishajua namna nikitaka kumchinja unajua pa kumchinjia. Huyu dawa yake ni moja tu. Kuna siku nitafunga zangu siku tatu kavu, sili kitu, sinywi kitu, alafu nitakwenda kwenye kama ni ardhi, nitakwenda pale kwenye ardhi ya kwao. Tachota mchanga nitakuja nao kwenye kabisa madhabahu, nasema Baba, kiburi cha huyu mtu kiko hapa. Mungu hapa hapa, tawala na hapa tena, tawala na hapa. Utakaa hauna kula hauna kunywa. Baada ya hapo mchanga uone mtu ana kimya tu. Kaziita hela zitakuja. Kwa sababu hela ziko na watu, watu na mili. Na hela za mwilini sio za rohoni. Kaziita zitaibuka, zitaitika. Haleluya. Na kwa kuwa roho aliye naye ana hekima zaidi, ni roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, zote ni Roho Mtakatifu mmoja, ila anajifunua kwa namna tofauti tofauti. So akijifunua kama maarifa, unaonekana kuwa na maarifa kuliko watu wengine wote. Akijifunua kama roho ya hekima, unakuwa na hekima kuliko watu wengine wote. Angalia kina Danieli, Biblia inasema hivi, Danieli na wenzake walionekana kuwa ni mara 10 zaidi ya watu wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho wa miungu, roho wa Mungu alikuwa hapo ndani yao. Yusufu alikuwa kuwa mtu mkuu katika nchi ya ugenini. Alikuwa kuwa mkuu Yusufu. Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho Mungu anakaa ndani yake? Kumbe ndio mkuu kweli kama Yusufu. Naweza nikasoma lakini sio mkuu. Roho akikaa ndani yangu, naweza nikaamua Roho Mtakatifu jifunue kwa kama roho ya hekima. Hapa jifunue kama roho ya shauri. Wanakuja watu wenye shida na mambo ya ndoa, unawashauri mpaka anaonekana kijana huyu mdogo lakini hekima yake, akili yake, kwa sababu ndani yangu roho mwema anakaa ndani yangu. Anakaa ndani yangu. Na hiyo peke yake ni zaidi ya yani ni zaidi. Ukimwangalia mtu anatumia uganga na yani unasema unashangaa amepoteza muda, amechelewa. Huyu hajui cha kufanya. The issue ipo tu kwenye kukaa naye. Ndio watu wengi wanashindwa hapa. Sababu mwili haupendi ukae naye. Mwili unakuzungua. Mwili unatamani. Anakuambia uzinzi ni dhambi. Lakini mwili unakuambia hapana. Huwezi kuwa kijana bila kuwa na mzizi kidogo, lazima kidogo ushtue. Ukishtua kidogo umetengana naye. Maandiko yanasemaje? Azinie na kahaba hana akili kabisa, atakosa hata kipande cha mkate. Kumbe kwa sababu nimezini na kahaba nimetengana naye. Nikitengana naye nakosa akili, nakuwa ni mjinga, nakosa hata kipande cha mkate. Yeye nimekosekana naye. Utakatifu inakuwa sio issue. Utakatifu inakuwa sio jambo la kuambia wala kuhimiza. Yaani kuna mafundisho ambayo sasa hivi wewe kama mtu uliokoka haitakiwi kuambiwa. Acha dhambi mpendwa, acha dhambi na kitu unaacha automatic kwa sababu gani? Niliyekaa naye ana kila kitu. Yaani kwa nini nihangaike kwenda kuhangaika na makahaba? Na hangaikaje kwenda kuhangaika na wanaume ambao wameshaoza, wanaume wengine wananuka masigara alafu ndio unahangaika nao. Hawana hata hela hao, watakuwa walipoteza tu muda. Pastor, mimi wangu mbona yuko hivyo na mimi nimeokoka? Kaa kwanza, tulia. Usimwache, lakini Mungu atamsaidia na ataokoka pia. Lakini wewe ni binti ndio bado hujachumbiwa. Kila kukicha kushoto kulia, kushoto kulia. Utapoteza muda na zaidi ya yote utakuwa maskini. Umaskini mkubwa. Uzinzi ni umaskini. Tena umaskini mkubwa. Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu. Na kuombea kwa jina la Yesu. Katika hii kongamano hii, Mungu wa mbinguni akusaidie kwa jina la Yesu. Haya ndio maombi yangu mbele zako. Mungu wa mbinguni akusaidie kwa jina la Yesu. Haleluya.
Kuyapokea ukiwa na bidii kuyafanyia kazi. Tena habari njema nimepewa na rekodi. Kayasikilize tena upya. Haleluya. Yafuatilie taratibu. Alafu taratibu ukiongozwa na mchungaji wenu atawasaidia kuwafanyia empowerment. Empowerment, spiritual empowerment. Maarifa, alafu roho yako itaanza kushiba. Roho ikianza kushiba, utakuwa ukianza kuomba hivi, Baba katika jina la Yesu, utaona halisi. Utakuwa ukishika hivi ardhi unaona umewashika watu. Utakuwa ukiangalia kwenye jua ukisema hivi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila damu iliyomwagwa ili wewe upate nguvu za kutawala na kuondolea damu hiyo. Ukisema hivyo imekaa. Kwa leo wakati watu mwezi umeandama ili wafungue, kuna watu wenzio kama wewe walokole wanajua haya mambo. Leo hawalali. Wanakwenda kuondoa wakfu kwa sababu wakiwacha ukainuka hivi na watu wakishangilia wamekuwa na utawala. So tumeona leo ili kesho washangilie. Watu wanashangilia miungu yao tu. Kwa ujue kwa unaomba kitu gani kwa siku mwezi mzima. So mkiwaacha wakishangilia tu maana yake tayari wakishangilia tu afu hamjawapiga, wameshika masoko, wameshika maeneo, wameshika. Kwa watu wanaofahamu wakuu, watu wakuu sasa, wakuu. Jamani, hakuna mkuu asiyewajibika. Ukuu ni wajibu. Kwa kuna wakuu kwenye huduma, wakuu kwenye mambo ya kiroho. Usiku kama leo ukiandama tu hivyo wanasema hamna hapa, hamna kulala. Wako watu wanaotabiri mambo ya mwezi kwa mwezi ukiandama tu. Kwa watu wanawahi mwezi katika jina la Yesu. Kama walikuwekea, kama walikusomea dua ili uweze uwapatie nguvu katika nchi, uwapatie nguvu, tunakuondolea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa sababu gani? Tumekwenda kwa aliyekuumba wewe, tumeshirikiana naye kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tunaondoa kila wakfu katika jua hilo. Katika mwezi unaoandama kwa mamlaka ya jina, tunaondoa kila kafara imewekwa. Watu wao wanaokusujudia wewe hawatakuwa na nguvu. Tunawaondolea nguvu mwaka mzima mpaka tutakapokuja kuandama mwaka ujao. Hapa katikati tutakuwa ni watumwa wetu. Mbona maombi kama ukiomba vile sio kama itakuwa na majibu yale maombi yatakuwa kila eneo, ila yatakuwa na majibu kwenye eneo lako la ushawishi. Umeelewa? Kwa hiyo kama eneo lako la ushawishi ni biashara, utakuwa umeondolea wakfu watu wote wanaotegemea mwezi kwenye eneo la biashara. Kama eneo lako ni siasa, utakuwa umeondolea wakfu watu wote wanaotegemea mwezi kwenye siasa. Kama eneo lako ni injili kama hivi, utakuwa umeondolea watu wote wanaotegemea ule ushirika kwenye ile kufanya ibada zao kuwa na nguvu. Now imagine unafanya hivyo, ndio maisha yako, mikakati yako ya kuomba ndio iko hivyo. Hallelujah. Wangapi mmenielewa jamani? Can you pray? You stick that kind of prayer. Sinyamazi, sitanyamaza mpaka nione matokeo. Yaani usinitie moyo. Mimi niambiaga pale kanisani nikamwambia mimi usinitie moyo. Ukiona napitia jambo fulani usinitie moyo. Ah, usijali. Sio nisijali, lazima nijali kwa sababu nisipojali nitakuwa mtanisahau. Lazima nijali. Labda uniambie tu bana hapa kwa huu mzigo ulikuwa hapa. Hapa omba maombi haya, toa sadaka hii ndio utatoboa. Wewe usiniambie oh, usijali, Mungu atakusaidia tu. Atanisaidiaje? Nielekeze. Maana kauli ya Mungu atakusaidia tu nimeisikia kutoka nikiwa mtoto mdogo. Sinaambie Mungu atakusaidia tu. Niambie, pastor, niambie issue hapa nachomokaje? Niambie cha kufanya. Kama ni kuomba maombi siku mbili niombe. Kama ni kutoa sadaka aina fulani nitoe sadaka aina fulani. Washirikina na waganga wako radhi kuambia, hapa hii tuchomoke hapa, leta ng'ombe mwekundu. Sio ng'ombe kila ng'ombe, ng'ombe mwekundu. Wewe ukiambia leta sadaka milioni 3 hapo, unafikiri wachungaji hawa siku hizi hawa wachungaji hawa. Oh, ndugu yangu. Haleluya. Kanisa hili nataka niwatie moyo. Kwanza, swala la kutoa sadaka kwako wewe inabidi ulifurahie. Tena mlifurahie kuliko maelezo. Na mimi nitawaambia kama Mungu atanipa kibali kesho nitagusia kitu kidogo mambo ya sadaka haya. Ulifurahie kuliko, yani ulifurahie, yani kusikia habari za kutoa sadaka, ulifurahie. Usikubali mafundisho manyonge kwambia kwamba Mungu atakusaidia tu, wewe usijali, toa ile, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho. Hakuna, hakuna. Mungu anaamuaga sadaka za kupokea, anaamuaga mwenyewe. Do you know kwenye Biblia kuna sadaka zinaitwa sadaka za wakuu?